Furahia. Hey, tururu, tururu. Sina haraka kuondoka mbele zako, mahali hapa ni pazuri kama nini, kama nini. E Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Mahali hapa, mahali hapa ni pazuri, ni pazuri kweli kama nini, kama nini. E Mungu wangu, Mungu wangu, uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Haleluya, uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Uwepo wako
Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Yes. Uwepo wa Bwana umetufunika hapa.
umenifunika.
Mwadhimishe tena Bwana.
Uwepo wako, uwepo wako umenifunika.
Yes.
Haleluya, uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Haleluya, uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Haleluya, uwepo wako, uwepo wako umenifunika.
Hebu funika mikono, funika macho yako, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Unaweza ukainua mikono yote miwili. Kama umekaa, sio mgonjwa, sio dhaifu, unaweza ukasimama kwa miguu yako ukiwa umefunika macho. Utukufu wa Mungu umetufunika hapa. Mungu yuko hapa katikati yetu. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa katikati yetu. Na nguvu zake zimetufunika hapa. Ametupa mwaliko kwa sababu alitangulia kuweko hapa. Ningetamani ndani ya moyo wako ungemwambia Bwana, usinipite siku hii ya leo. Utakapokuwa unahudumia watu wengine, unikumbuke na mimi e Bwana. Ulikumbuke lile teso la moyo wangu. Ukumbuke ile shauku na kiu ya moyo wangu ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu sana, kwamba Bwana natamani nikujue, kwamba Bwana natamani roho ya ibada ikae ndani yangu, kwamba Bwana natamani unihudumie kwenye maisha yangu juu ya mambo ambayo nimeendelea kukusemesha Januari hii. Natamani ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako uweke shauku ya kukutana na Mungu aliyeko mahali hapa ambaye nguvu zake zimetufunika. Ningekupa nafasi hata sekunde chache, hata dakika chache, hata wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, endelea kuzungumza na Bwana, endelea kuzungumza na Bwana. Ijumaa hii ambayo Mungu ametupa wiki ya pili, ni siku ya sita. Tumemwona Mungu akituhudumia siku ya kwanza, tumemwona Mungu akituhudumia siku ya pili. Tunatarajia kabisa utukufu wa Bwana wa leo ni mkuu kuliko ule wa jana. Utukufu wa Bwana wa siku ya leo, Mungu ameamua kujifunua kuliko alivyojifunua jana. Na Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe kabisa kabisa. Wengine wanaweza wakaona ukame, lakini wewe unaona uwepo wa Bwana. Ni shauku ya moyo wako, ni kiu ya moyo wako, ni shauku ya moyo wako. Mungu uliye hai ambaye upo katikati yetu, e Bwana, sante kwa neema tena, sante kwa zawadi tena ya uzima na afya na kibali ambacho umetupa e Bwana cha kuikaribia madhabahu yako. E Mungu mwaminifu, hatuna hofu wala mashaka ya kwamba upo katikati yetu. Nasi e Bwana tuna dhabihu roho zetu na nafsi zetu na mili yetu e Bwana, tuko tayari tena kusikia kutoka kwako. Ni kiu yetu na ni shauku yetu e Bwana, tuhudumiwe na wewe Mungu mwenyewe katika Roho Mtakatifu wako. Rando ropokotaya mando rimamanda rabasaka rikikindi ribasaka.
Ukajifunue e Bwana, kiasi ambacho hata yule aliye na imani ndogo kabisa ambaye haelewi kinachoendelea aweze kujua ya kwamba uko hapa e Bwana. Ndio maana tumesema tumekuja mbele za kwako kwa sababu tunajua matendo yako ni ya ajabu sana, na yakitendeka mataifa yanatetemeka. Hata aliyekuwa mjinga atajua ya kwamba Bwana yuko hapa. Hata ambaye imani yake ilikuwa chini kabisa itajengeka tena kwa ushuhuda, kwa kile ambacho umekifanya e Bwana. Tuhudumie jioni ya leo tena, tuhudumie katika wingi wa neema yako na rehema za kwako. Rindo roposakaya manda rabasaka rindo roposaka. Umejaliwa kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Waendelea kumwambia Bwana, usinipite, usinipite leo e Bwana, usinipite leo e Bwana, utakapokuwa unahudumia wengine usinipite e Bwana. Rando rimamanda rabosekaya riki ni riba sanda ramando rikikindi ribasaka. E Bwana, achilia hii neema, watu waone kile ninakiona ya kwamba umetufunika, uko hapa katikati yetu, na nguvu zako ziko hapa zimetufunika, na wema wako na fadhili za kwako zimeteremshwa kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya baba huyo, mama ambaye maisha yake yamekuwa ya machozi, mateso na huzuni. Siku hii ya leo e Bwana, huo uteka unaondoka juu yake. Dada ambaye maisha yake yamekuwa ni ya huzuni, ya kukatalika na kuchukiwa, e Bwana, ninaona vazi la kibali likiteremshwa leo kwa ajili ya dada huyo, kwa ajili ya kaka huyo e Bwana. E Mungu, ninauona mkono wako ambaye umesema yeyote alitaye jina la Bwana, we Mungu utamuokoa. Na ninauona huo mkono wa wokovu kwa baba ambaye anasema, Bwana, ninazama katika matope, mahali ambapo nisingeweza kutoka. Ninauona mkono wako ukimtoa e Bwana, huyo ambaye amewekwa kwenye shimo la uharibifu, e Bwana, ukimtoa na kumsimamisha mwambani, mahali ambapo hapana utelezi e Bwana, na kuziimarisha hatua zake. Randaro pokotaya manda rimamando roposaka. Jifunue e Bwana, jifunue e Bwana. Tuna kiu nawe, tuna njaa nawe, tuna shauku nawe e Bwana. Na leo tuliambiana tuwai kabisa ili tupate muda wa kukaa na wewe Mungu uliye hai. Tunaomba usiondoke katikati yetu e Bwana, na sisi hatuna haraka ya kuondoka mbele zako e Bwana, kwa sababu tunatamani kusikia kutoka kwako. Asante Mungu uliye hai kwamba utanitumia na mimi mtumishi wako kwa ajili ya utukufu wa jina la kwako. Ninaliweka wakfu neno la siku ya leo ambalo Roho Mtakatifu amekusudia kusema na watoto wako, lipate kibali ndani ya moyo wa kila mmoja mmoja. E Bwana, ukamhudumie dada huyu na mama huyu, baba huyu na kaka huyu na familia hii e Bwana, kwa neno lako ukabadilishe maisha ya watoto wako. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakupa utukufu pamoja na heshima, enzi na adhama, vyote tunarudisha patakatifu pako. Hebu mpigie Yesu makofi ukimwambia amen. Ongeza tena, hayajatosha. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Mfanyie tena Bwana ibada kwa mikono yako. Ongeza tena, mpe Bwana utukufu wa jina lake kwa mikono yako. Ongeza tena, one more time, mtu wa Bwana. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Ungeweza inua mikono yako juu na kumpa Bwana makofi. Fanyie Bwana ibada, fanyie Bwana ibada, fanyie Bwana ibada. Ongeza tena, watu wa Bwana. Yuko hapa, nimekwambia, wala usiwe na mashaka. Yuko hapa, mfanyie Bwana ibada. Fanyie tena Bwana ibada ya mikono yako. Ungeongeza tena, ungeongeza tena, ukamwambia Roho Mtakatifu, ibada hii ni ya kwako, makofi haya ni ya kwako, sifa hizi ni za kwako, tukuzo hili ni la kwako. Mara ya mwisho tena, watu wa Bwana, ongeza tena, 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 tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus. Mwambie jirani yako, Mungu yuko hapa. Mwambie jirani yako, hakikisha umewaambia watu wawili watatu. Mwambie Mungu yuko hapa. Mwambie ninakuombea nguvu zake zisikupite siku ya leo. Mwambie ninakuombea afanye jambo siku ya leo. Mbona unamuogopa jirani yako? Mwambie Mungu yuko pamoja nasi hapa. Haleluya. Unaweza kuketi mahali pako, mtu wa Bwana. Tunamshukuru Mungu, amekuwa mwema na mwaminifu sana kwetu.
Tumejaribu kuvuta kidogo kwa sababu tulitamani sana kuanza saa 11 kamili, na saa 11 kamili tulikuweko hapa, lakini nimeambiana na mchungaji kwamba rahu nisogee kidogo kwa sababu muda mwingi watu wanaanza kufika kuanzia saa hizi. Lakini sasa nitaanza moja kwa moja kwa sababu kiu yetu ya siku ya leo tupate muda wa kutosha kuomba. Bwana asifiwe. Shauku yetu ya siku ya leo ni kuomba. Nimekuwa nikitenga muda wa kufundisha na muda wa maombi, na umekuwa ukiona namna ambavyo Mungu anatufundisha, lakini pia umekuwa ukiona muda wa maombi ambavyo Mungu anatuhudumia. Na ndio maana nimeendelea kuiandaa nafsi yako na roho yako kuweza kumuona Mungu katika namna ambayo ananipa neema ya kumuona yuko hapa, ili tunapoingia kwenye neno lake liweze kukuandaa, tutakapoingia kwenye maombi Mungu aweze kujifunua na kukuhudumia. Kwa wale wenzetu ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, labda ni mara yako ya kwanza, tunakukaribisha. Tuko hapa KKKT Agape Kahama mjini. Kama ni mara yako ya kwanza, tuna somo lenye kichwa kinachosema ushindi dhidi ya vita ya maneno, na tunaangalia kipengele kile cha maneno kama silaha inayotumiwa na adui kupunguza mwendo na umbali wa hatima ya mtu. Na ni vigumu kusema naweza nikarudi kule kwa sababu mafundisho haya yako kwenye YouTube. Wewe ambaye umekuja leo mahali hapa na wewe unayetufuatilia kwa mtandao kwa mara kwanza, unaweza ukafuatilia kule tangu siku ya kwanza mpaka jana tumekomea wapi, kwa sababu tumetoka mbali kidogo. Tukiwa tunaendelea na kipengele chetu tulichoishia jana, nisaidie kufungua kile kitabu cha Ayubu sura 5 na ule mstari wa 19, kisha twende moja kwa moja kwenye kipengele cha siku ya leo. Kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 5 na mstari ule wa 19, tutasoma hata ule mstari wa 21. Kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 5, kitabu kile cha Ayubu sura 5 na ule mstari wa 19, utaona maneno matakatifu ya Mungu yanasema, yeye atakuokoa na mateso 6, naam hata katika 7 hapana uovu utakaokugusa. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 na ule mstari wa mwisho wa 17. Kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 54 na ule mstari wa mwisho, mstari wa 17. Kitabu cha Nabii Isaya na sura ile ya 54 na mstari ule wa mwisho, mstari ule wa 17. Kama watu wa media mko vizuri, hakikisheni mna display pale, itatusaidia pia kuturahisishia na muende faster. Mstari wa 17, neno la Bwana linasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Wale ambao wamekuwepo pamoja na mimi, sijawahi kusoma huu mstari mara moja, wanaelewa. Na mahali ambako ninapenda huu mstari kuliko eneo lolote ni pale ambapo Biblia inasema huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. As long as ninajua mimi ni mtumishi wa Bwana, kuna fungu langu limewekwa wazi kabisa. Kwa mara nyingi sana huwa nasema pale mwanzo, na nimeendelea kusema na ninasema tena na leo. Moja ya urithi ambao Mungu amewapa watumishi wake ni kwamba kila silaha itakayofanyika au itakayoinuliwa juu yao haitafanikiwa. Ni jambo Mungu ameturithisha. Alafu si tu urithi, Biblia inasema hii ndiyo haki Ya watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Malizia na kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na ule mstari wa 24. Kitabu cha Wafalme wa Pili na ile sura ya 4 na ule mstari wa 24. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24, neno la Bwana linasema, akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Tumepata nafasi ya juzi na jana kutoka kwenye kuangalia upana wa vita ya maneno. Mungu ametupa nafasi ya kuanza kuangalia nguvu ya sauti katika vita ya maneno. Na ni somo ambalo nilikwambia ni jipya kidogo, na ninamshukuru Mungu amenisaidia namna ya kuliachilia. Kama umenifuatilia kidogo, unaweza ukaanza kuelewa nguvu ambayo Mungu anaiachilia kwenye sauti na namna ambavyo Mungu anaweza akatumia sauti au shetani anaweza kutumia sauti kama sehemu ya vita ya maneno. Na tumepata nafasi ya kuangalia jambo la kwanza, kwamba unaweza ukawa na nafasi lakini sauti yako ikakosa nguvu kwenye nafasi yako. Unaweza ukawa ni mchungaji lakini ukiongea jambo watu hawalifanyii kazi, lakini akiongea mtu asiye mchungaji juu ya jambo la kichungaji wanamsikiliza huyo na wanafanyia kazi. Unaweza ukawa mke ukamshauri mume wako jambo akalipuuza, lakini mtu mwingine akimshauri jambo lako hilo hilo ambalo ni nafasi ya mke akalifanya hapo. Lakini tukaangalia pia unaweza ukawa na mamlaka lakini sauti yako ikakosa nguvu juu ya mamlaka ulionayo. You have a position, you have authority, lakini ukiongea watu hawatii kile ambacho umekiongea. Lakini Mungu ametupa nafasi jana kuanza kuangalia kila sauti namna inavyoweza kubeba maana. Na tumeona Biblia inasema kila sauti duniani ina maana. Biblia inasema hakuna sauti isiyo na maana duniani. Kwa hiyo kila sauti unayoisikia ina maana yake katika ulimwengu wa roho. Na jana tulianza kutafuta maana iliyomo ndani ya sauti. Na kitu kimoja wapo tulichogundua, kila sauti imebeba ujumbe. Kila sauti. Na tumeona sauti ya vitu vilivyo hai, sawa sawa na Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14, Biblia inavyosema hata vitu visivyo na sauti, visivyo na uhai, vitoapo sauti. Kwa tuliona kuna vitu havina uhai lakini vinatoa sauti, na ile sauti imebeba tafsiri. Alizungumza juu ya sauti ya baragumu, sauti ya vinubi, sauti ya vinanda, sauti ya ishara na sauti ya kinywa cha Musa. Tuliangalia hizi sauti zote, na tumepata nafasi ya kuanza kuangalia namna ambavyo sauti inaweza kubeba roho. Kwa wewe ambaye ukuwepo, ni somo la muhimu sana. Andika jambo la tano, kipengele hii, jambo la tano. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vina nguvu ya kuwa sauti ya mtu. Katika ulimwengu wa roho unaweza ukaandika. Pastor wenzangu wamenisemesha, wamepata changamoto leo kwenye screen. Tuko live lakini wamepata changamoto kwenye screen. Kwa hiyo utaandika, najua umezoea, ninaweka point pale juu. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vina nguvu ya kuwa sauti ya mtu. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vina nguvu ya kuwa sauti ya mtu na kuzungumza kwa ajili au kwa niaba ya mtu. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vina nguvu ya kuwa sauti ya mtu na kuzungumza kwa ajili ya au kwa niaba ya mtu kwenye nafasi yake katika mifumo ya kimaisha. Twende taratibu, wala usipate shida, nitarudia tena. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vina sauti, vina nguvu ya kuwa sauti ya mtu. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vina nguvu ya kuwa sauti ya mtu na kuzungumza, maana yake vinaweza kuzungumza kwa ajili ya au kwa niaba ya mtu kwenye nafasi yake katika mifumo ya kimaisha. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vina nguvu ya kuwa sauti ya mtu Hivi vitu vinaweza vikazungumza kwa niaba yangu, sipo, lakini vikazungumza. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna vitu vina nguvu ya kuwa sauti ya mtu na kuzungumza kwa niaba ya mtu au kwa ajili ya mtu kwenye nafasi yake, kwa ajili ya mtu kwenye nafasi yake katika mifumo ya kimaisha. Nimeendelea kuweka msisitizo wa hili neno katika mifumo ya kimaisha kwa sababu Mungu anatupa nafasi kwenye mifumo ya kimaisha, mifumo ya uchumi, mifumo ya ajira, mifumo mbalimbali ndiko ambako tunakuwa positioned. Mungu anakupa nafasi hapo. Kwa wale ambao wamekuwepo juzi, nilizungumza juu ya kwamba mke ni nafasi, lakini mwanamke ni mtu. Bwana asifiwe. Mchungaji ni nafasi, na ni somo nilifundisha hapa kwenu. Mchungaji ni nafasi, lakini uchungaji ni nafasi, mchungaji ni mtu. Na hauwezi kuwa mchungaji usipoingia kwenye mifumo ambayo itakufanya uwe mchungaji. Ndio maana kuna wachungaji wa Kiruteri, kuna wachungaji wa Kimoraviani, kuna wa Pentecost. Hii yote ni mifumo ambayo inampa mtu nafasi, lakini uchungaji unaanzia ndani. Bwana asifiwe. Sasa nisikilize kidogo kwenye kipengele hiki kule ambako mbingu zinatupeleka. Andika jambo la kwanza, sadaka. Katika vitu ambavyo vinaweza kusema kwa ajili ya mtu au kwa niaba ya mtu au vina nguvu ya kuzungumza kwa niaba ya mtu, kitu cha kwanza ni sadaka. Nina mambo kama 6 hapa ambayo Mungu amenisemesha, nitaachilia machache ili tupate muda wa kuomba. Roho Mtakatifu akiniruhusu tena tutaendelea nayo kesho. Andika jambo la kwanza, sadaka. Sadaka. Sadaka inaweza kutolewa na kuwa sauti ya mtu na kuzungumza kwa ajili ya mtu au ikazungumza kwa niaba ya mtu. Kwa unaweza ukatoa sadaka kwa ajili ya jambo fulani na usiwepo, lakini kwa sababu ya ile sadaka ambayo umeitoa, ile sadaka inakuwa sauti yako. Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 21, tuanze kwenda kidogo kidogo. Kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ile ya 6 na mstari ule wa 21. Ni mstari ambao inawezekana umekuwa unausoma mara kwa mara, lakini muhimu nataka uweze kuona ili jambo litakusaidia. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 na ule mstari wa 21. Mathayo 6:21. Biblia inasema hivi: kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwako na moyo wako. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwa na moyo wako. Kwa hiyo naomba uniruhusu tutoe neno hazina kwa mujibu wa Biblia ya Habari Njema. Tutasoma kwa kuwa sadaka yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Bwana asifiwe. Tukianzia hapa kidogo, kuna namna ambayo unaweza ukaanza kutembea na mimi na kuelewa. Biblia inasema mahali ambapo pana sadaka ya mtu ndipo mahali ambapo pana moyo wa mtu. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, sadaka inabeba moyo wa mtu. Moyo wa mtu ni uhai au sauti ya mtu. Kwa hiyo nikiachilia sadaka kwenye madhabahu fulani, kibibilia moyo wangu nimeukabidhi kwenye hiyo madhabahu. Mbingu zitakapotaka kusikiliza juu yangu, zitasikiliza kile kinachozungumzwa ndani ya ile sadaka, kwa sababu sadaka imeniwakilisha, sadaka imeubeba moyo wangu. Kwa hiyo kama sadaka inabeba moyo wa mtu, maana yake sadaka inambeba mtu. Bwana asifiwe. Kama sadaka inabeba moyo wa mtu, tafsiri yake ni kwamba sadaka inambeba mtu au inabeba maisha ya mtu. Ndani ya moyo wa mtu ndio mahali pekee unapoweza kujua mahitaji ya mtu, haja ya mtu, shida za mtu. Kwa hiyo sadaka ilipo ndipo moyo wa mtu ulipo, ndipo maisha ya mtu yalipo. Kwa hiyo kupitia hiyo sadaka Mungu anaweza kujua mahitaji ya huyu mtu, ana shida gani. Na kupitia hiyo sadaka shetani anaweza kujua mahitaji ya huyu mtu anayenitafuta kiasi cha kuleta moyo wangu kwake. Kwa hiyo Mungu anaweza kutusikiliza kupitia sadaka. Shetani anaweza kutusikiliza kupitia sadaka. Inategemea ni Mungu yupi umemchagua na ni madhabahu ya Mungu yupi ulioachilia sadaka yako. Bwana asifiwe. Twende taratibu.
Fungua pamoja na mimi tena kitabu kile cha Waibrania sura ya 12 na ule mstari wa 24. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Waibrania sura ile ya 12 na mstari ule wa 24. Kama unaandika, unganisha na Waibrania 11:4. 11:4. Kama unaandika, unganisha na kile kitabu cha Waibrania 11:4. Kabla hatujafungua Waibrania, tuanze na Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4, kisha tutakuja kusoma hiki kitabu cha Waibrania sura ya 11 na sura ile ya 12. Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Tutaangalia ule mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 4. Kuna jambo la muhimu nataka uweze kuliona hapa. Biblia inasema hivi: palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mstari wa 3, akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele zangu. Mstari wa 4 anasema, akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Ujumbe aliopewa kutoka kwa Bwana ni huu: sala zako, maana yake maombi yako, na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Tutarudi hapa kusoma mstari wa 5 na mistari michache inayoendelea kuona baada ya sala na sadaka za Kornelio kufika mbele za Bwana, Mungu ameshamwandaa Petro. Biblia imetuficha, haituelezi wakati ambao Kornelio anatoa sadaka alikuwa anazungumza nini na Mungu, lakini Biblia imesema alikuwa akitoa sadaka nyingi na kuomba daima. Kuomba daima maana yake maisha yake yalikuwa ni maisha ya maombi, sio ya zimamoto. Utoaji wake wa sadaka ulikuwa ni sehemu ya maisha yake, ni sadaka nyingi. Alikuwa tu atoe ili Mungu amvushe mwaka, alikuwa tu atoe ili Mungu atende muujiza. Ni maisha yake. Neno daima limebeba umilele, kwa sababu Biblia inasema akiomba daima. Sasa ni rahisi sana kupitia maombi tukajua kile alichokuwa anakihitaji, lakini Biblia inasema sala pamoja na sadaka vimefika mbele za Bwana na kuwa ukumbusho. Ukisoma hapo ukaishia, kuna vitu hauwezi kuvipata bado, kwa sababu kuna matokeo ambayo tutakuja kuyaona ambayo yaliachiliwa kutokana na utoaji wa sadaka na kutokana na maombi aliyokuwa anayaomba. Angalia kitabu cha Waebrania sasa sura ile ya 12 tuweze kupata kitu pale. Waebrania sura ile ya 12 na ule mstari wa 24, kisha tutakuja sura ya 11. Waebrania sura ya 12. Kumbuka tunachojaribu kutazama hapa ni sadaka inavyoweza kuwa sauti ya mtu, ikazungumza kwa niaba ya mtu au ikazungumza kwa ajili ya mtu. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 ule mstari wa 24, Biblia inasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Bado ukisoma huu mstari, kwa mtu ambaye hajajua kuitafsiri damu ya Yesu kama sadaka, hawezi kupata kitu anachotaka akipate moja kwa moja. Angalia Waebrania 11:4 ili uweze kukiona kinachozungumzwa hapa. Sura ya 11 kitabu cha Waebrania mstari wa 4, Biblia inasema hivi: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa ya kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Biblia inasema kwa imani.
Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ya Kaini. Lakini pamoja na kwamba Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ya Kaini, watu wasomaji wa Biblia wanaelewa Habili alikufa. Sasa Biblia inasema kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa sababu gani nimesoma mstari wa 11? Kuna mambo mawili ambayo tutayaona hapa ndani. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 4, Mungu anamwambia Kaini, sauti ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Akizungumza ni sauti ya damu inayopiga kelele ikidai kisasi, kwa sababu Kaini amemuua Habili na ile damu inadai kisasi. Sasa unaweza ukafikiri ni ile damu ambayo inafananishwa na hii damu ya Yesu kama mjumbe wa Agano Jipya, lakini Biblia ilikuwa inazungumza juu ya damu ya Yesu kama sadaka ya kiagano ambayo Yesu ameitoa, kwamba inanena mema, na sadaka aliyoitoa Habili inanena mema. Pamoja na kwamba Habili amekufa, sadaka aliyoitoa bado angali ikinena mema. Pamoja na kwamba Yesu amekufa, sadaka aliyoitoa bado inanena mema. Lakini tofauti ya sadaka ya Habili na sadaka ya Yesu Kristo, sadaka ya Yesu Kristo ni sadaka ya mjumbe wa Agano Jipya, ni sadaka ya Mungu mwenyewe aliyetoa nafsi yake kwa ajili ya watu wake ili aweze kuwaokoa. Kwa pamoja na kwamba sadaka ya Habili inanena mema, lakini haina nguvu kama sadaka ya Yesu inavyonena mema. Neno kunena maana yake inaongea. Inaongea kwa ajili ya nini? Habili amekufa, lakini sadaka aliyotoa Biblia inasema bado inanena. Yesu Kristo amekufa na akafufuka. Katika kufa kwake na kufufuka kwake, damu iliyomwagika pale msalabani bado inanena mema. Sasa sikia tulikotoka. Sadaka inabeba moyo, na ndani ya moyo kuna mahitaji ya mtu. Tunapoachilia sadaka kwenye madhabahu, kuna kitu moyo unazungumza kwenye madhabahu. Mungu anapoiona ile sadaka, anasikia lile hitaji ulilolipeleka kwenye madhabahu. Hitaji ambalo Yesu alilipeleka patakatifu pa patakatifu lilikuwa linanena mema kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Ni tofauti na hitaji la Habili, lilikuwa linanena mema kwa ajili ya shida zake, lakini damu ya Yesu kama sadaka ya mjumbe wa Agano Jipya ilikuwa inanena mema kwa ajili ya kuleta ukombozi wa wote wenye mwili watakaomwamini Bwana, ambao ndani yao wana wokovu kupitia hiyo damu. Kitu gani ninachojaribu kuzungumza hapa huku tunakoelekea? Lazima ujue kuna vitu vinaweza vikawa na nguvu ya kuzungumza kwa ajili ya mtu au kwa niaba ya mtu. Ndio maana kuna watu wanapoingia kwenye interview wanakimbia kwa waganga wao kutoa sadaka. Sababu ya kwenda kutoa sadaka ni kwamba hawawezi kuongea wao wenyewe na kushinda. Kwa hiyo wameitanguliza sadaka ili Mungu wa hiyo madhabahu kupitia sadaka waliotoa aweze kusema kitu kwa ajili yao. Tunapokuambia kuna jambo unafanya, usiende nalo kichwa kichwa, litolee sadaka kwanza. Tunajua huwezi kujieleza kufananisha na waliotoa sadaka kwa waganga, kufananisha na waliotoa rushwa, kufananisha na wenye umaarufu. Kwa umaarufu wangu mimi na wewe unabaki kwenye sadaka ya damu ya Yesu ambayo inanena mema. Inanena mema kwa namna gani? Nisikilize taratibu, lazima uweze kujua. Tunapoingia kwenye interview tunaenda tuko watatu au wanne. Huyu wa kwanza baba yake ni maarufu, huyu wa pili ametoa rushwa, huyu wa tatu ameenda kwa mganga wa kienyeji. Nimebaki mimi peke yangu hapa. Hawa watatu wanapoingia kwenye interview, huyu wa kwanza umaarufu wa baba yake utazungumza kwenye interview. Muda mwingine wanaweza wasiangalie hata vyeti kwa kina, wakaangalia umaarufu. Umaarufu unasema huyu ni mtoto wangu, niliwatendea mema kwenye kampuni, mkumbukeni na yeye, mpe hiyo nafasi. Na huyu aliyetoa rushwa anapofika kwenye interview, rushwa yake inaongea kwamba vyeti sio vizuri kabisa, hastahili, lakini kumbukeni tumewapa kitu, tumewapa kitu, kile kitu kinawalazimisha tumchukue huyu. Na huyu alienda kwa mganga wa kienyeji, miungu yake inapumbaza wale wanaofanya interview, kwa hiyo inawasemesha, nyamaza kimya, huyu anastahili. Sasa nisikilize, nilikwambia juzi, kwa mganga hauendi, Lakini pia rushwa hauna, baba yako sio maarufu, bado unaleta mzaha kwenye utoaji wa sadaka. Lazima ujue mahusiano yako na Mungu lazima yawe vizuri, ili kupitia damu ya Yesu Kristo, ile damu ya mwana kondoo ikunenee. Inanena kitu gani? Kuna sauti za hawa watu zinawapigania kwenye kiti cha interview, na wewe lazima iwepo sauti. Haiwezekani sadaka yako ikakusaidia peke yake, lazima ipatane na sadaka ya damu ya mwana kondoo, ili damu ya Yesu, wengine wanapotetewa na miungu yao, na damu ya Yesu inasema huyu ni wa kwetu, vyeti vyake havistahili, lakini udhaifu wake ulichukuliwa msalabani. Ni kweli ana mapungufu, lakini amekamilishwa katika msalaba wa mwana kondoo. Kwa sababu hiyo hastahili, ila neema yangu inambeba. Hastahili, ila kibali cha Bwana kinambeba. Hakuwa na vigezo Esther, hawakuwa na vigezo kina Yusufu, lakini kwa sababu Bwana alikuwa anazungumza kwa niaba yao, kila wanapofika wanapewa heshima. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, utoaji wako wa sadaka usiwe bure. Kila unapoachilia sadaka, hiyo sadaka imsumbue Bwana kwenye kile kiti chake, ya kwamba Bwana, na mimi niko hapa, sina Mungu mwingine na kutegemea wewe peke yako. Ndio maana nimeuleta moyo wangu kwa njia ya sadaka. Kuna vitu ukishindwa kujieleza vinaweza vikakuelezea. Sadaka inaweza kuongea kwa niaba ya mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka tunachojaribu kuangalia ni nguvu ya sauti katika vita ya maneno. Na unapokuja hapa unagundua Wakristo kuna kitu shetani anajaribu kutufumba sana. Umewahi kuona utoaji wa sadaka wa wapagani? Wanatoa sadaka mpaka wanajimaliza. Unajua ile kujimaliza? Alafu hawanunguniki popote. Mkristo akitoa 10,000 hapa kesho na kesho kutwa, mkuu wa jimbo aishaambiwa huko ofisini, waishajua watu wanalalamika unawatozesha sadaka. Lakini kule hakuna ambaye. Niliwahi kukutana na mtu ameokoka, akawa ananipa ushuhuda. Anasema niliwahi kusafiri mikoa mitatu, nahangaika kwenye minada, natafuta mbuzi asiye na doa na kuku asiye na doa weupe. Umeelewa? Wewe unaendaga minadani kutafuta mtandio, kutafuta na wigi, kutafuta na hiki. Kuna watu wako mnadani wananunua kuku, nafikiri wananunua kuku wa kawaida, na amezunguka mnada mzima hajaona, ameenda mara ya pili hajaona. Minada yote ya Kahama anaijua. Aliijuaje? Alikuwa anatafuta sadaka, hajaimizwa na mtu, hajaambiwa na mtu, hana wa kumnungunikia, ameenda kwa moyo wa upendo, anatafuta sadaka ya upendo kwa Mungu wake. Amekosa Shinyanga, anaenda na mkoa mwingine ambao ameambiwa kule kuna minada mingi, anatafuta, anatoa, iwe ni ng'ombe 10, iwe ni kuku kadhaa, anatoa bila shida yoyote. Kwa nini anatoa? Anataka ile sadaka iongee kwa niaba yake, ili ile miungu iweze kumsaidia apate utajiri anaotaka, apate uponyaji anaotaka. Sio zaidi damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo wa Mungu, ambaye Mungu anatufundisha kupitia damu yake, kupitia namna ambavyo alijitoa. Sisi nasi tuwe na moyo wa utayari katika kutoa sadaka zetu. Kwa nini? Kwa sababu sadaka inaongea. Hayupo Dorcas amekufa, lakini sadaka yake ya mavazi inasema hapana, huyo hastahili kufa, huyo anastahili kuishi tena, huyo anastahili kuishi tena. Sadaka inaweza kuongea kwa niaba ya mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kujifunza vitu vya namna hii, kwa sababu kuna mahali ambapo adui anatumia nguvu ya sauti za miungu. Tulikuwa tunaomba hapa majuzi, unasikia mizimu inasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Sijui kama nilitoa ushuhuda, nilimhudumia mtu mahali, tena ilikuwa diocese fulani, nilipata nafasi ya kualikwa mahali nikafanya huduma. Kiongozi mkubwa tu wa mahali pale alipata safari, kwa hiyo akamwomba mchungaji, akasema naomba Mwalimu Mwaitenga aende akamwombee mke wangu, tuna vita kubwa sana kwenye uzazi. Kwa mchungaji akaniambia, kiongozi ameomba upate nafasi ya kwenda nyumbani kwake na uweze kumwombea mke wake. Nikamwambia wana shida gani? Akasema wana shida 1 2 3, basically ni eneo la uzazi haliko sawa sawa. Na tukapanga na mchungaji, tukawa tumeenda kwenye ile nyumba. Tulipofika tukawa tunaongea nao maneno, tunaongea na yule mama, na alikuwa peke yake, maneno machache. Nikasikia tu moyoni kumwambia mchungaji, mwambie kwanza aende chumbani akavae suruali, halafu ajifunge na kitenge, halafu aje. Akanitii, akaenda chumbani akavaa suruali, akajifunga na kitenge, halafu akaja.
Anza kusikia amani ya kuongea naye, na mchungaji akanyamaza kimya, akanipa ile nafasi ya kuongea. Tulipoanza kumfanyia maombi, mapepo yakaripuka, yakaanza kuongea. Sisi ni wakina fulani, tumemzuia huyu mwanamke hawezi kuzaa, na lengo letu tunataka aachike kwenye hii ndoa, kwa sababu hii ndoa ilikuwa ni ya kwetu. Sasa sikiliza, huyu mwanaume kabla hajamuoa ndoa ya halali ya madhabahuni, huyu mwanamke alizalisha binti huku kabla hajaujua wokovu. Kiongozi tu wa kanisa mzuri, anafanya kazi ya Mungu vizuri. Kwa hiyo ana mtoto pembeni, na baadaye ndio akaja kuoa. Kwa hiyo yule binti aliyezalishwa hakulidhia ile ndoa. Kwa akawa anapambana kwa namna zozote kuhakikisha hii ndoa inavunjika, akiamini akifunga tumbo la uzazi la huyu dada, huyu mwanaume hawezi kuvumilia, baada ya miaka wataachana, na anaamini kwa namna ambavyo amefanya ibada zao yeye atachukuliwa aolewe pale. Nikayauliza mapepo, una uhalali gani wa kushikilia tumbo lake la uzazi? Akaniambia tulitolewa sadaka. Akanitajia mkoa, akataja kijiji, akataja aina ya mti ambao ulikuwa ni madhabahu, akataja ng'ombe waliomtoa, sadaka ilipomiminiwa ile damu na nyama zililiwa na kitu gani. Na akasema kwa sababu ya hii sadaka hatuwezi kutoka. Kilichowapa uhalali mapepo ni kitu gani? Ni ile sadaka iliyotolewa. Haya mapepo yanasema tumelipiwa gharama, na kwa sababu hiyo hatuwezi kutoka hapa. Unawauliza mmekuja kufanya nini? Hawajaja kumzuia kula, hawajaja kuzuia uchumi, hawajaja kuzuia kitu chochote. Kwa nini? Kile kilichotamkwa kwenye sadaka ndicho mapepo wanachokishughulikia. Hawakutumwa kupiga uchumi, hawakutumwa kupiga asisome, hawakutumwa kupiga kitu kingine, walitumwa kuhakikisha akiconceive ama asishike ujauzito, au akishika ujauzito utoke, hakuna mtoto. Nachotaka ujaribu kuweza kuona hapa ni kitu gani ambacho kimeachilia uhalali wa ile miungu kujaribu kushikilia huyu mama asiweze kuzaa, huyu dada asiweze kuzaa. Ni kitu gani? Sadaka inapiga kelele ile miungu. Kwa nini? Nguvu iliyowapa kuzungumza ni sadaka. Kwa hiyo sadaka inazungumza kwa niaba ya yule mtu. Yuko mkoa wa mbali kabisa, sitakutaja, na mkoa tunaomhudumia huyu mtu ni mkoa mwingine kabisa, lakini yale mapepo yanakuambia kila kitu na kazi aliyokuja kupewa. Kwa hiyo nilimwambia mchungaji, this is very easy work. Hii ni kazi nyepesi sana, kwa sababu kwa namna yoyote kama ametolewa sadaka, maana yake inahitajika ilipwe gharama. Ikilipwa gharama ikawatosheleza, wana ruhusa ya kuweza kuondoka. Huwa hawaondoki kwa wepesi wepesi, lakini kwa namna hiyo tunajaribu kutafuta basi, kama wao walitoa ng'ombe na sisi tukanunue ng'ombe wawili tutoe, na sisi tukanunue kondoo tutoe. Tunakuja kugundua kama zamani zile kwa mafahari na mbuzi na kondoo kuna huduma za kiroho zilitendeka. Je, si zaidi sana damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo? Tukawa tunamwambia wale mapepo tunaachilia damu ya Yesu. Mchungaji alikuwa rafiki yangu, kwa tunaelewana. Unajua kwenye maombi huwa pana shida sana. Unaweza ukasema toka pepo, mwingine anasema ongea pepo, ukasema nyamaza pepo, mwingine anasema we ni nani pepo. Ni shida. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tulikuwa wawili, tunaelewana. Ule ufunuo nikipata namwambia mchungaji tuombe kwa staili, tuombe kwa staili, ananielewa. Kwa hiyo ilikuwa kazi ngumu, lakini haikuwa ngumu sana kwa sababu Yesu alikuwa katikati yetu kutenda. Kilichotokea ni nini? Nikamwambia mchungaji, vita vyetu si vya damu na nyama, tunapigana na falme na mamlaka wakuu wa giza na majeshi ya wapepo wapi? Katika ulimwengu wa roho. Tusafiri kwenye ulimwengu wa roho tukichukua damu mikononi mwetu, twende kwenye ule ule mti, kwenye ule ule mti, na tukifika kwenye ule mti tuachilie damu. Kwa hiyo asante Yesu, tukasafiri kwenye ulimwengu wa roho, tukafika kwenye ule mti, tunaachilia damu ya mwana kondoo, tunalipa gharama zao, tunanunua haki ya huyu mtu, kwa sababu kwa kufa kwa Yesu Kristo atatasa anatakiwa kuzaa, asiye na mtoto anatakiwa kupata mtoto. Na kwa sababu hiyo mbingu zikatusikia Bwana, yale mapepo yakapiga kelele Bwana, yakaondoka Bwana. Tani unasema nini? Ana mtoto na mtoto anaishi na wanamfurahia Bwana. Ni miaka 7 Bwana anafanya kazi kanisani diocese. Oh, utasa unamsumbua. Moja ya utumishi kwenye maumivu alionayo anamtumikia Bwana, lakini hawana mtoto. Mwaka wa 7, hata ingekuwa Miaka 50. Damu ya Yesu inayonena mema kuliko ile ya Habili ni sauti ya mwana kondoo wa Bwana inayodai haki ya sisi kuokolewa. Kuna vitu ambavyo vinaweza kubeba hitaji ulilonalo, haja ulionayo, haki ulionayo, vinakusemea mbele za Bwana. Sadaka ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kunena. Wakristo wakiambiwa kutoa sadaka, moyo unainama, wanakosa raha. Hatutoi sadaka kwa kulazimishwa Bwana. Unaitoa kwa upendo, unaitoa kwa furaha, unaitoa kwa imani, kwa sababu unajua kuna nguvu kwenye sadaka kuliko watu wanavyoweza kufikiri. Hakuna aliyetoa sadaka kwa imani akapoteza, hayupo. Ilipo hazina ya mtu na moyo wake uko hapo. Ilipo sadaka ya mtu na moyo wake uko hapo. Kwa hiyo sadaka inaweza ikaongea kwa niaba. Unaelewa, mimi sio wa kanisa hili kwa maana ya kwamba muumini, lakini nimetoa sadaka zangu hapa. Kila siku umesikia namwambia Mungu hapa, uwe na uhakika Mungu wa madhabahu hii, kuna moyo wangu hapa, kuna moyo wangu hapa. Kama nyie mtajibiwa, mimi najibiwa hapa fale faster. Very kwa nini? Sitakuwepo, lakini sadaka iko hapa, moyo uko hapa, mahitaji ya Mwaitenga yako hapa. Ndio maana tunajaribu kulisaidia kanisa. Chunga sana utoaji wako wa sadaka. Sio kila madhabahu ya kuipelekea sadaka, kwa sababu unaikabidhi moyo wako na unairuhusu ikuzungumzie kwa Mungu ambaye hastahili kuzungumziwa habari zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ni muhimu sana uweze kuelewa. Sasa tunapozungumza juu ya vitu vinavyobeba sauti kuzungumza kwa niaba yako, kwa ajili yako, kwenye nafasi katika mifumo, maana yake ni kitu gani? Maana yake kwenye hii mifumo tunayofanya kazi, kila mtu anategemea Mungu wake. Unafanya kazi hapo kwenye soko, usifikiri wote wameokoka, usifikiri wote ukilala wamelala, lakini hujui wamelala wapi na wanaamkia wapi. Asubuhi mnakutana hapo. Kuna watu wana miungu yao. Una kitu gani kinachoweza kukusemea katika kila eneo, position Mungu anayokupa kwenye hii mifumo? Jifunze sana kupatanisha nafasi ambayo Mungu amekuweka na sadaka. Duka lako linaweza kuja hapa kwa njia ya sadaka. Mungu, ninaachilia sadaka kwa ajili ya duka langu. Moyo wa lile duka uko hapa kwenye hii sadaka, kwenye hii madhabahu. Lazima ujifunze kujiconnect kwenye mfumo wowote ambao Mungu amekupa position. Kama ni mifumo ya kibiashara, na wewe una biashara yako, maana yake una nafasi ya kibiashara. Kama ni mifumo ya kitaasisi, na wewe una taasisi yako, maana yake kuna nafasi yako kwenye ile mifumo ya kitaasisi. Lazima ujifunze kuachilia sadaka iwe inazungumza. Wanapokuja watu wengine kwenye mifumo, wanarushwa, wana sadaka za wanategemea nguvu za giza, na wewe sadaka huku madhabahu haijanyamaza kimya, inapiga kelele kwa ajili yako. Inawezekana huo muda hata nguvu ya kuomba una, lakini sadaka ya mwana kondoo, sadaka nawe ulioiachilia inanena mema kwa ajili yako. Angalia jambo la pili, angalia jambo la pili. Nilikuahidi kwamba leo hatutajifunza sana ili tupate muda wa kuomba. Jambo la pili ni damu. Jambo la pili, andika damu. Damu. Jambo la pili ni damu. Jambo la pili ni damu. Jambo la kwanza tumeangalia sadaka. Sasa wale ambao nimesema sadaka inayonena mema, damu ya Yesu, ujue tunaitafsiri damu ya Yesu kama sadaka ya kiagano. Hii damu nataka uweze kuitazama kama damu ya mwanadamu, damu ya ndege, damu ya mnyama, ili uweze kujua pia kushughulika na sauti ambayo inatokana na damu ambayo imemwagika mahali fulani, haijalishi miaka mingapi. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu uweze kujua, damu imebeba uhai wa mtu. Ni muhimu sana uweze kujua hicho kitu. Damu imebeba uhai wa kiumbe. Ungeandika hivyo nayo ni nzuri zaidi, kwa sababu kwenye kiumbe maana yake kuna mwanadamu au mtu, kuna ndege. Kwa hiyo damu imebeba uhai wa kiumbe. Damu imebeba uhai wa kiumbe. Inaweza kuwa damu ya mtu au damu ya mnyama au damu ya ndege. Lakini jambo la pili ni muhimu uweze kujua, kama damu imebeba uhai wa mtu, maana yake damu inaweza kuongea kwa ajili ya huyo mtu. Ni muhimu sana uweze kuelewa hicho kitu. Kama damu imebeba uhai wa mtu, maana yake damu inaweza kuzungumza kwa ajili ya huyo mtu.
Ni muhimu sana. Kwa hiyo damu ni sauti ya mtu. Ni sauti ya mtu. Kwa nini ni sauti ya mtu? Kwa sababu ni uhai wa mtu. Ni uhai wa mtu. Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 17 na mstari ule wa 11. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 17 na mstari ule wa 11 hadi ule mstari wa 17, wa 14. Mambo ya Walawi sura ile ya 17. Angalia ule mstari wa 11. Tutasoma hadi ule mstari wa 14. Ni muhimu sana uweze kuona hili jambo linaweza likakusaidia. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11, utaona neno la Bwana linasema hivi: kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Uhai wa mwili upo katika hiyo damu. Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Sasa kipengele A anakusemesha kuwa uhai wa mwili ama wa mtu au wa mnyama upo katika hiyo damu. Kwa hiyo damu imebeba uhai wa mtu. Mstari wa 12. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu. Kwa nini Mungu anawakataza wasile damu mbichi? Ni kwa sababu ni uhai wa mtu unaula. Mstari wa 13 anaendelea kusema, mtu yoyote aliye wa wana wa Israeli au wa hao wageni wakaao kati yenu, ambaye amemshika mnyama au ndege ambaye huliwa katika kuwinda kwake, atamwaga damu yake na kuifunika kwenye mchanga. Kwa lugha ya Kiswahili maana yake asiile damu, asiile damu. Mstari wa 14 anasema, kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na huo uhai wake. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa wanyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakayeila awaye yoyote atakatiliwa mbali. Unaona kwenye hizi sheria damu inavyodaigi kisasi cha mauti, kwa sababu alaye damu, anayemwaga damu ya mtu amemwaga uhai wa mtu. Kwa hiyo ile damu lazima italia kudai kisasi. Fungua tena na mimi kidogo kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na ule mstari wa 10. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 na mstari ule wa 10. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari ule wa 10. Nataka tuunganishe hapa kwa sababu tumeona damu imebeba uhai. Tuone ndani yake tena. Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 10 utaona neno la Bwana linasema, akasema, ngoja nianzie mstari wa 8 kumsaidia mtu ambaye hajasoma hapa. Biblia inasema hivi: basi sasa, wa 8, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Sasa unaona msisitizo kule kwenye 17:11 mambo ya Walawi, Biblia inasema damu imebeba uhai wa mtu, na Kaini amemuua Habili, maana yake amemwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia, na mbingu zinasikia sauti ya ile damu iliyofukiwa inapiga kelele. Mungu anamwambia hivi, Habili yuko wapi? Ndugu yako yuko wapi? Mungu anapomuuliza hilo swali anampa na ushahidi. Anamwambia hivi, kwa sababu sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Sasa angalia, Habili amekufa, lakini damu yake inapiga kelele, na mbingu zinasikia damu inadai imekufa kabla ya wakati.
Damu inadai huyu mtu ameondoka kabla maono yake hajatimia. Damu inadai kuna vitu vimenyamaza kimya juu ya maisha ya huyu ndugu. Damu inapiga kelele, inadai kitu gani? Inadai kisasi. Inalalamika kwa Mungu juu ya ule uhai ambao umeondolewa. Kwa hiyo moja, sauti inabeba uhai. Lakini jambo la pili, damu inabeba uhai. Lakini jambo la pili, damu inazungumza kwa sababu imebeba uhai. Ndio maana unaisikia sauti ya Habili ikitokea kwenye damu ya Habili ikifika mbinguni. Alafu Mungu anamuuliza, anajifanya kama hajui, yuko wapi ndugu yako? Kaini hajibu chochote. Mungu anamwambia sauti yake inanililia kutoka mahali ulipoifikia. Kwa hiyo ninajua umeifikia huko ndani. Mwalimu, unazungumza kitu gani? Tutasoma neno hapa tena kidogo tu afu itakusaidia. Unajua kuna mahali ambapo umeweza kuwekwa. Unaweza ukawa unafanya biashara. Unaweza ukawa umeingia kwenye ukoo fulani. Unaweza ukawa unaingia mahali fulani. Umewekeza mambo yako, miradi yako hapo. Kila unachofanya akisogei. Kila unachofanya akisogei. Unajaribu kujiuliza maswali mengi. Mbona kama sadaka natoa? Mbona kama maombi nafanya? Mbona kila kitu Mungu anachotaka nafanya? Unaweza ukawa unafanya vyote, lakini kama umeshindwa kunyamazisha sauti iliyomwagwa kwenye hilo eneo, inawezekana umeketi kwenye eneo ambalo kuna damu za watu zilimwagika. Majuzi juzi kulikuwa na shida kidogo ya nchi yetu, damu za watu zinamwagika, damu za watu zinamwagika. Kuna watu ulikuwa ukiwasemesha tuombe kwa ajili ya hii damu inayomwagika, hawakuelewi. Wanakwambia sasa wanauana wenyewe, tuombe kwa ajili ya kitu gani? Damu ya mtu aliye hai ambaye hana hatia inapomwagika kwenye ardhi, kwa lugha nyingine maana yake itadai kisasi. Kwa hiyo ina najisi. Ikinajisi, kinachotokea kwenye mistari inayofuata hapa ni laana inaachiliwa. Laana kwa lugha ya kibibilia, laana ni pigo, kwa sababu Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kwa hiyo laana ni pigo. Kama laana ni pigo, ndani ya pigo la laana kuna mambo mawili. Jambo la kwanza liko hapa, nataka ulione. Mungu anampa adhabu Kaini. Lakini jambo la pili liko kwenye Biblia mstari inayofuata, ni muhimu uweze kuliona. Mungu anamwambia utalima, lakini ardhi haitakupa nafaka. Hakuzuiliwa kulima, aliambiwa utalima. Hata ukilima heka 10, ardhi haitakupa nafaka. Hata ukilima heka 100, ardhi haitakupa nafaka. Tumekuruhusu ulime, lima, lima, lakini hutapata nafaka. Kiroho maana yake umewekewa zuio. Utafanya kila unachofanya, hakuna maongezeko, hakuna kustawi, hakuna kusogea mahali popote. Sio kwamba una shughuli unazofanya, kwa sababu kuna damu haijashughulikiwa iliyomwagika bila hatia. Hii unajisi na hii laana imekuja kwenye familia, imekuja kwenye ukoo, imekuja kwenye hilo eneo la biashara, hata kwenye njia panda ya nyumbani kwako. Ikimwagika damu ya mtu amegongwa na bodaboda amekufa hapo, nenda usiku kimya kimya, achilia damu ya Yesu hapo, omba rehema kwa ajili ya huyo mtu aliyeondoka hapo. Mwambie Bwana, ninaomba rehema, simjui huyu mtu, lakini ardhi imemwagika kwenye mtaa wangu, ardhi imemwagika kwenye wilaya yangu. Maana yake hii damu itapiga kelele, itoe sauti, inadai kisasi. Ili eneo watakuwa wanakufa watu mara kwa mara, kwa sababu ile ardhi itakuwa inadai kisasi. Ili eneo likiachiliwa laana, kuna vitu vitakuwa haviendi hapo, na mnaanza kujiuliza, wananzengo, mbona mambo hayaendi? Kuna vita ya sauti katika vita ya maneno. Lazima ujue kunyamazisha sauti ya damu inayopiga kelele, inadai kisasi, na hakuna damu nyingine inaweza kuzuia hiyo sauti isipokuwa damu ya Yesu Kristo, kwa njia ya toba na rehema. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, ikiwa kuna mtu ambaye uko mahali hapa, kuna damu ilimwagika, kuna mtu alikufa kwenye ukoo wenu, mtu wa ukoo wenu alinyosha mkono akamwaga damu ya mtu asiye na hatia, na hiyo damu inadai kisasi kwenye ukoo wenu. Ni mauti kila Januari, ni mauti kila Desemba. Ninakuombea katika jina la Yesu, rehema za Bwana zije juu ya ukoo wako. Mungu azuie hiyo mauti, damu ya Yesu inene mema. Ni kweli ni ndugu yako amemuua mtu, na haijalishi kwamba amemuua yeye, lakini ile damu itakuwa inadai kisasi kutoka kwenye shina la ukoo.
Kwa kuna vitu vinatokea, wewe mwenyewe unajiuliza. Umewahi kuomba maombi hadi unamuuliza Mungu, hivi nimekosea wapi? Alafu ukitulia na Roho Mtakatifu anakusemesha, muulize mama yako, kuna shida imewahi kutokea? Anakuambia ndio, kuna shida, ndugu yako aliua fulani mahali hapa. Oh, ndio maana tunakufa kufa.
Ndio mauti inawafuatilia, unahitaji kuomba rehema. Sasa hii ni vita inayokupunguzia mwendo, kwa sababu unalima, kama ni kazi unafanya, kama ni bidii unayo, lakini bidii yako haiwezi kuwa msaada wa kunyamazisha damu isiyo na hatia iliyomwagika. Kwa hiyo ili uweze kwenda wasikupunguzie mwendo, lazima mbingu zikuketishe hapa kujua kushughulikia damu iliyomwagika ambayo inadai kisasi. Ni mtu ambaye ameondoka kwenye hilo soko. Uwe na uhakika kuna roho ya mauti itaanza kuwafuatilia. Uwe na uhakika kuna laana itakuja hapo. Inaweza isipige mauti, lakini kuna adhabu itaanza kupita hapo. Na kuna mazuio yataanza kupita hapo, ili uweze kuondoa hiyo adhabu. Ngoja tusome kidogo, tumsaidie mtu afu tuingie kuomba hapa. Tuendelee ule mstari wa 11 pale. Mstari wa 10 Biblia inasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya ndugu yangu, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapolima ardhi haitakupa mazao, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Sikiliza, anasema Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Laana inaachiliwa. Biblia inasema Bwana akamlaani Kaini. Mstari wa 11, Bwana akamlaani Kaini. Anasema umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ikachukua damu ya ndugu yako asiye na hatia. Alafu mstari unaofuata anasema utakapoilima haitakupa nafaka. Hakumwambia hautalima, utakapoilima haitakupa nafaka. Umeruhusiwa kulima lakini umewekewa zuio la kuvuna. Umeshawahi kuona kila unachofanya kinakufa? Sasa simaanishi kwamba kila unachofanya kinakufa kimetokana na damu zisizokuwa na hatia, lakini ujue Mungu anapoleta neno lake ni kwa ajili ya kumsaidia kila mtu. Kuna mtu ambaye hiyo vita imekuwa kubwa sana, lakini kwenye shina la watu wa nyumbani kuna damu iliwahi kumwagika. Kuna mtu ambaye hiyo vita ya kufanya vitu vimewekewa zuio au kuwa na mauti nyumbani, vitu vinakufa tu kwa jinsi ya roho, kwa jinsi ya mwili, vinakufa tu, na unajiuliza maswali mengi sana. Kumbe mbingu zinajua kuna damu isiyo na hatia imewahi kumwagika mahali. Mimi ninakumbuka nilipofika mkoa ninaokaa, nyumba ambayo nakaa nimehamia siku ya kwanza. Nilisafiri kihuduma. No, nilihamia siku ya kwanza tu nimehamia. Kuna kona. Ile kona mimi naishi Mwanza, hakuna namna tu niseme ikusaidie. Wale watu wa Mwanza kuna milima sana, kuna mawe sana. Mimi nakaa kamji fulani hivi kako poa, lakini kana milima. Kwa kwenye lile eneo lina barabara ya mawe alafu mbele lami. Kama umewahi kupita zile barabara za Bugando, sky kule, lakini ni barabara za mawe. Waliopita kule wengi wanajua lami, mawe, lami, mawe. Kwenye ile kona siku nimefika tu, mtu amegongwa wa kike na akaondoka hapo. Na mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao nimetoka, tunapata shida, yule mtu anaondolewaje hapo, watu wamejaa. Asante Yesu, kuna namna walimbeba akaondoka. Kila mtu akaondoka. Usiku wa manane nikaamka, nikaanza kumwambia Mungu, nimehamia mahali ambako siku ya kwanza tu damu inamwagika. Nikaanza kuomba toba na kuachilia damu ya Yesu. Nikasafiri. Niliposafiri nimerudi nyumba ninayokaa, gari ilitoka huko mlimani ikapasua ukuta ikaingia, alafu imefika karibu na nyumba, kwa sababu ninapokaa ndani kuna nyumba mbili, apartment mbili. Ile gari imepasua ukuta alafu imeingia pale. Cha kwanza nilichouliza kwa mwenzangu aliyeko, huyu mwenye gari amesalimika? Akasema amesalimika, lakini gari tumelizuia hapa. Nakaa na mwanajeshi. Kwa anasema tumechukua leseni yake na kila kitu, tunachomshukuru Mungu hajafa. Kwa tumeliweka hili gari. Kitu gani ambacho nazungumza? Umewahi kufikiri nisingeomba? Sasa ni rahisi kusema, unajua hakufa kwa sababu niliomba, lakini nachotaka uweze kujua, Mungu alinipa kujua nini cha kufanya. Aliyegongwa sio ndugu yangu, aliyepata ajali ya gari sio ndugu yangu, lakini nilielewa
Kwamba hapa, kwa sababu ajali zimekuwa zinatokea, hafi mtu, lakini nimefika ndo naambiwa hii ni ajali ya kwanza, damu imemwagika na mtu amekufa. Naenda safari narudi kama hivi, nakuta gari imeingia, iko kwenye mlango karibu na nyumba ninayokaa. Maana yake ni nini? Roho ya mauti iko hapa. Nisingeomba. Usifikirie tu kuna watu wengine wangekufa. Umewahi kufikiri kama kungekuwa na mwanangu hapo? Umewahi kufikiri kama hiyo gari ingemkuta mke wangu hapo? Lakini najua ni rahisi kuumia moyo kwa sababu ya mwanao na mke wako. Umewahi kufikiri kungekuwa na mtu yoyote hapo? Mbingu zikufundishe mahali. Unaweza ukakaa mtaa ambao kila mkijenga nyumba hazijengeki, naishia renta tu. Naishia renta, pambana na kupambana, kichwa kinauma, renta tu. Ikifika renta unalizika, unasema tutamalizia tu, tutamalizia. Ndio zuio lililowekwa hapo, hapata kuwa na nyumba itakayojengwa hapa. Ni laana iliyoachiliwa kwa sababu ya damu iliyomwagika. Unafurahia nina mtaji. Unaweza ukawa na mtaji usikupeleke chochote, ukajenga kitu ambacho hakitakupa faida kwa sababu ya shida iliyotokea pale. Ni nini? Damu huwa inabeba sauti. Hakuna damu isiyo na hatia iliyomwagika ikanyamaza kimya, lazima itapiga kelele. Kitu gani nakifurahia naposoma Biblia? Mungu ni Mungu wa rehema sana. Hata kama jambo linatokea ni dhambi, ni uovu, ni kosa, bado amejaa huruma katika namna ya kutupa maelekezo kwamba shida hii inapotokea. Kaini alikuwa na nafasi kubwa sana ya kurudi mbele za Bwana na kuomba rehema. Ni vile alijifanya mbabe tu, anamwambia hata Mungu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Lakini Mungu ametupa nafasi ya kuondoa kiburi na kuweka moyo wa toba na rehema. Tukitubu tukaomba rehema kwa Bwana, tukaachilia ile damu, Mungu ni mwaminifu na wa haki. Damu yake inanena mema kuliko damu iliyoko mahali pale, na kwa sababu hiyo zuio lililoko pale linaondoka. Unisikilize, haijalishi kwenye mtaa huo wanaokaa hawamjui Mungu, hawajaokoka. Ukishaenda wewe ni mwakilishi wa ufalme wa mbinguni. Mungu ameweka mamlaka kwenye kinywa chako. Ukifungua panafunguliwa, ukifunga panafungwa. Unasema, Bwana, nimehamia kwenye huu mtaa, nimekuja kujenga. Sijui waliopo wana hali gani, lakini ninajua uwepo wangu, nyayo zangu ni chapa za Kristo Yesu. Nimefika kwenye hii ardhi Bwana, nisemeshe chochote ambacho kiko kwenye hii ardhi, ambacho kiko kwenye huu mtaa. Usininyime kusikia Mungu aliye hai, nisaidie niweze kujua, nisije nikaanzisha mradi ambao utakufa. Mungu sio Mungu wa hasara Bwana, anatufundisha kupata faida. Labda kama hujajaribu kuzungumza naye, ukizungumza naye anakusemesha. Leo nimemhudumia mtu asubuhi nikamwambia usifanye haraka kuingia kwenye biashara. Sikumaanisha asiingie kwenye biashara, lakini unayo nafasi ya kumuuliza Bwana, usije ukawekeza mahali ambako mbingu hazijataka uwekeze. Mungu atakuzuia kwa sababu hataki upate hasara. Nataka kuzungumza kwenye mtaa uliopo, mahali unapofanya biashara, mahali pa shule ya mtoto wako, we una mamlaka ya kuzungumza juu ya zuio lililoko pale, ukapeleka damu ya Yesu kule shuleni, ukamwambia Bwana, sauti zote zilizobeba roho ya kuferi, roho ya kushindwa, roho ya uharibifu hazitampata mtoto wangu. Kila aina ya zuio, una hiyo mamlaka Mungu ameiweka kwenye kinywa chako.
Bwana asifiwe. Nataka tuombe hapa. Tuna ajenda kadhaa na unaweza ukaziandika, zitakusaidia. Kwa wale ambao mmekuwa mnaandika ajenda, watu wa asubuhi tuliprint maombi na tumeacha kwa viongozi, kwa hiyo watapeana. Watu wa jioni notes ziko tayari, ziko hapa. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana ukisema naye ataangalia namna ya kukupa hizo notes. Maana yake ni kwamba usiku wa leo anaziprinti kwa sababu nimemaliza kumwandalia. Lakini maombi tulitarajia leo, niliwaomba hawa watu wa media waweke maombi yote ambayo nimeongoza wiki nzima ili uweze kuyanakiri. Kwa hiyo tutaona kesho kama wataweza kutengeneza hicho ambacho kimepata shida, ili uweze kuhakikisha una ajenda zote ambazo tumeomba wiki nzima. Kumbuka tuna ajenda ambazo tuliziacha jana tukiwa tunaomba neema ya Mungu kwamba Mungu akuinulie watu sahihi ambao watafanyika kuwa daraja. Wale watu wa asubuhi niliwapa ushuhuda fulani hivi wa kujua kumwomba Mungu akuinulie watu kwenye mifumo. Lakini tuna ajenda ya jana ambayo ni ya msisitizo sana, tutaibeba. Nilikusemesha ni muhimu kuombea fikra zako na akili zako na ufahamu wako, ili uwe na uwezo wa kuweka vipaumbele sahihi na kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Ni jambo ambalo nililiwekea msisitizo sana, kwa sababu niliwaambia watu wengi sana kuna vita ambayo adui ameinua kwa kasi sana.
Na ni vita ambayo anakuruhusu uombe, lakini anabana ufahamu wako. Wale watu wa asubuhi ndio somo ambalo tumekuwa tunapita nalo. Na kwa nini nililiachilia jioni? Kwa sababu tuna agenda zile za kimkakati ambazo tunaziombea kwa ajili ya Mungu kutufanikisha mwaka 2025. Lakini huwezi kutaka Mungu akufanikishe mwaka 2025 bila kujua kuombea akili na ufahamu wako. Kwa sababu Biblia inasema vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa lazima uweze kujua, Biblia imetafsiri, Amplified Bible inasema vile afikirivyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Manake maisha yangu na maisha yako yanaamuliwa na viwango vyetu vya kufikiri. Kiwango chako cha kutengeneza vipaumbele kwenye 10,000 ndio kitakacholeta matokeo kwenye maisha yako. Unaweza ukawa unanena kwa lugha, lakini nikikupa 10,000, niliwaambia watu wa asubuhi na walikuwa wamekaa hapa, nikatoa mfano, nikasema na assume tu nimempa baba shilingi 10,000, nimempa na mama shilingi 10,000. Baba 10,000 akaichukua kama mtaji, akaanzisha biashara ya mboga mboga. Mama 10,000 akaenda kununua wigi. Hawa ni watu wawili tofauti, wataenda mbinguni, lakini maisha yao yatakuwa tofauti, kwa sababu mbinguni hapaamuliwi na matumizi ya 10,000. Mbinguni unaenda kwa utakatifu, lakini duniani akili ndio inayokupa iliyotakaswa kushinda maisha. Na kwa sababu hiyo, huyu amepewa 10,000 ananena kwa lugha na mbinguni ataenda, na yule amepewa 10,000 ananena kwa lugha na mbinguni ataenda. Lakini huyu 10,000 ameiweka kwenye biashara, huyu 10,000 amenunua wigi. Si unanielewa hiyo kitu? Inaweza ikakusaidia sana. Na kuna muda ambao nimeona vita kwenye sehemu ninazotembea. Shetani anawaacha watu waombe, haimsumbui, lakini anabana uchumi wao kwa kubana fikra. Na sisi tunataka kumsemesha Bwana fikra yoyote ambayo imetiwa upofu, Mungu afungue fikra zako. Fikra yoyote ambayo imeharibiwa, Mungu aitengeneze tena kwa upya. Fikra yoyote ambayo imetiwa uzito, umekuwa una mtaji lakini unajaribu, Mungu amekuonyesha fursa, unazunguka unazunguka miezi mitatu, kuja kurudi kwenye ile fursa imechukuliwa na mtu mwingine. Sio kwamba Mungu akukupa mtaji, uzito wa kufanya maamuzi. Muda mwingine unaweka vipaumbele visivyo sahihi. Watu wa Bwana, hivi ni vitu vya kiroho. Ukiwaambia watu kuombea akili, wanaombea watoto wao wafaulu darasani. Akili hazikuletwa kwa ajili ya kufaulu darasani, akili zililetwa kwa ajili ya kuendesha maisha. Biblia inasema na Bwana atakupa akili katika mambo yote. Biblia inasema na malaika akaja akamwambia Danieli, nimekuja ili nikupe akili upate ufahamu. Akili inakupa ufahamu kwenye biashara, akili inakupa ufahamu kwenye utumishi. Eneo lolote linadai akili. Mungu amekataa kuzitegemea akili, lakini anataka utumie akili. Kwa hiyo kama akili zinaweza kuamua aina ya maisha, shetani anaweza kubana akili za mtu ili kupiga maisha yake. Jambo la tatu ambalo tukae nayo hapa, mambo haya yatakusaidia kwa sababu niko mwishoni mwishoni. Tumemaliza morning glory na tumebaki na siku chache. Ombea sauti ya Mungu wako ipate kibali kwenye nafasi yako. Ombea sauti ya Mungu wako. Ni kipengele ambacho sijakifundisha, nitafundisha kesho, lakini nitakuongoza kwenye haya maombi. Ombea sauti ya Mungu wako ipate kibali kwenye mifumo kupitia nafasi ambayo Mungu amekupa. Ombea sauti ya Mungu wako ipate kibali kwenye mifumo kupitia nafasi ambayo Mungu amekupa. Mahali popote pale ulipo, na ijulikane kwamba yeye ni Mungu, na ijulikane wewe ni mtumishi wake. Mahali popote pale muombe Mungu kwamba Mungu, ninaenda kwenye biashara, ninaomba sauti yako juu ya maisha yangu ikawe na nguvu kuliko sauti za wanaotegemea uchawi. Wakati mizimu yao, mapepo yao yanavuta wateja, yanaleta giza kwenye duka lako, sauti ya Bwana inanyamazisha kimya sauti zao. Riziki yako haiwezi kuchukuliwa kichawi, kwa sababu wateja wanaitwa, wakifika dukani kwako wanauliza, hii miwani shilingi ngapi? 12,000. Okay, hii mizuri sana mama, una bidhaa original sana, hii kesho nitakuja kuinunua. Alafu anatoka anaenda duka la jirani, miwani ile ile anaambiwa 17,000, ananunua hapo, anaondoka. Yani duka lako linakuwa duka la maulizo, alafu maduka ya jirani yanakuwa maduka ya kununua. Mahali pengine wateja wanapita dukani kwako kama hawaoni duka, yani wanapita hadi unajiuliza, alafu ukichungulia unaona ameenda kununua kule. Kuna wakati ambao adui anaweka upofu, ile miungu, mapepo ambayo yametolewa kafara yanaita wateja hadi wa kwako, wanaitwa kwenda kwenye maduka ya wengine. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, sauti ya kuzimu haitakuwa na nguvu kwenye jambo la maisha ya kwako. Wateja wako na riziki zako hazitachukuliwa na mtu yoyote, kwa sababu Wateja wako watakapokuja wataisikia sauti ya Bwana Mungu ikitambulisha kibali chako kwamba hili ni duka sahihi, huu ni utumishi sahihi. Mbingu ziseme kwa niaba yako. Biblia inasemaje? Alipomaliza kubatizwa mbingu zikafunguka zikasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni. Kuna namna ambayo ukikanyaga mahali mbingu zinatambulisha watu wa hilo eneo kwamba huyu ni mtu sahihi, hapa ni mahali sahihi. Lazima mbingu ziwe na sauti juu ya mahali ambapo upo.
Alafu ombi letu la mwisho, na unaweza ukimaliza kuandika ukasimama. Ombea milango ya ndoto. Ombea malango ya ndoto. Yapitishe sauti ya Mungu juu ya kufanikiwa kwa mipango yako. Ombea malango ya ndoto. Yapitishe sauti ya Mungu juu ya kufanikiwa kwa mipango yako. Malango yako ya ndoto yasipitishe mambo ya kuzimu, yapitishe sauti ya Mungu. Nimetoa wapi? Nimetoa kwenye kitabu kile cha Ayubu 33. Anasema Mungu, mstari wa 14, Mungu hunena mara moja hata mara ya pili, ijapokuwa mtu ajali. Hunena katika ndoto wakati wa usiku, mtu awapo amelala kitandani. Lile Mungu hunena, maana yake Mungu anaongea. Anaongea kitu gani? Anaongea wapi? Katika ndoto. Kwa ombea malango ya ndoto yapitishe sauti ya Mungu. Ombea malango ya ndoto yapitishe sauti ya Mungu katika maeneo ya kufanikiwa kwa mipango yako. Mungu akusemeshe. Malango yako ya ndoto yasipitishe uharibifu. Malango yako ya ndoto yapitishe kitu cha Bwana. Umsikie Mungu. Tutakapokuwa tunaombea malango ya ndoto, jambo la kwanza tunatubu na kuyatakasa malango ya ndoto. Ili kama kuna namna moja na nyingine ambayo adui amewekeza kwenye hayo malango ya ndoto, damu ya Yesu inene mema, mbingu zitakase yale malango ya ndoto ili Mungu aweze kupata nafasi. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Zaburi 24:7, inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mungu anataka nafasi, malango yafunguke apate kuingia. Lakini jambo la pili, lazima tumwambie Mungu pia kukemea kila roho chafu ambazo zimewahi kuingia kwenye ndoto, na kwa sababu hiyo zinasababisha hasara, kupoteza kwenye maisha yako. Na jambo lingine, lazima tumuombe Mungu pia akupe neema ya kusikia na kumuelewa. Tulikotoka jana, hakuna maana ya kusikia kama unasikia huelewi. Watu wengi sana wanaota ndoto, akiamka ameisahau, na ni Mungu alimsemesha. Wengi sana wanaota ndoto, akiamka hakumbuki ndoto, au akiamka haelewi ndoto, anapuuzia. Ni kitu cha kukiombea kiweze kukusaidia, kwa sababu Mungu amezungumza na watumishi wake wengi sana kwenye Biblia kwa njia ya ndoto. Umewahi kumuona Yesu alitaka kufa mara ngapi wakati anazaliwa? Lakini Mungu alikuwa anamsemesha baba yake kwa njia ya ndoto. Mungu amemsemesha Yusufu mambo mengi kwa njia ya ndoto. Mungu amemsemesha Yakobo mambo mengi kwa njia ya ndoto. Mpaka sasa Mungu anazungumza kwenye ndoto. Linaweza lisiwe la kwako, lakini sijui Mungu amenituma kuzungumza na nani ambaye akiota ndoto hazikumbuki, na Mungu anautumia mlango wa ndoto kukusemesha. Kila aina ya ndoto unazoota ni ndoto mbaya tu, ni ndoto mbaya, maana yake vinapitishwa vitu vibaya ambavyo vikipita huko vinaua ile mipango mizuri. Unasema huu mwaka nataka kuolewa, nataka kuolewa. Ukilala unalala unazini kwenye ndoto. Uwe na uhakika huwezi kuolewa. Hata kama tukwambie utaenda spidi, unaendaje wakati kuna spiritual husband alisha kuoa na anakujaga kufanya mapenzi na wewe kwenye ndoto? That means umezuiliwa kuoa. Kwa lazima tushughulikie kwamba malango yangu ya ndoto sio ya kupitisha uasherati, sio ya kupitisha ukahaba. Haya ni malango ya ndoa ya kiagano kutoka kwa Bwana. Kwa tunakemea kila mwanamume wa kiroho anayekuja kwenye ndoto. Lazima ujue kushughulikia hivi. Kuna vitu vya hasara kwenye biashara ambavyo shetani anakusemesha kwa njia ya ndoto. Ni ndoto za uharibifu, ni ndoto za kufukuzwa, ni ndoto za kukatalika. Kuanzia sasa Januari, Mungu akupe ndoto njema, ndoto za kukueleza juu ya kesho yako, ndoto za kukueleza watu sahihi ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako, ndoto za kukuepusha na ajali, ndoto za kukuepusha na mabaya. Unapotaka kuchukua mtaji wako, kesho uamkie kwenye gulio, usiku Mungu anakusemesha kwenye ndoto, hilo gulio la kesho sio zuri. Mbingu
Mlango wa ndoto kupitisha vitu ambavyo vitakufanya mwendo wako usizuiliwe, kisiwepo cha kukuzuia kwa njia ya ndoto.
Simama kwa miguu yako, mtu wa Bwana. Jesus, Jesus. Ramokotayaka. Na nimekusemesha hapa kwamba Mungu yuko hapa. Yuko hapa. Katika siku ambayo nimeenda taratibu sana, Mungu yuko hapa, anataka kuhudumia watu hapa. Mandaramus. Watu wa praise, unaweza ukasogea tu kwenye keyboard hapo kidogo. Unaweza ukasimama, mtu wa Bwana. Na kama hukuchukua bahasha, chukua bahasha moja kwa moja. Unaweza ukanyosha mkono, watakuletea bahasha kwa ajili ya kuweka sadaka yako ya siku leo. Ni sadaka yetu ya shukrani mbele za Bwana. Kwa hiyo unaweza ukaachilia hiyo sadaka yako kwenye bahasha. Nakupa nafasi mapema kwa sababu tukiingia kuomba hatutakuwa na muda tena wa kusema uweke sadaka yako kwenye bahasha. Kwa unaweza ukachukua bahasha ukaweka sadaka, labda kwa ajili yako au kwa ajili ya mume wako au kwa ajili ya mke wako au kwa ajili ya familia yako, kile ambacho unasikia ndani yako. Kwa hiyo hakikisha umeweka sadaka, na kama umeshafanikiwa kuweka sadaka, basi unaweza ukasimama ili tupate nafasi ya kukaa hapa mbele za Bwana, na tunamwamini Mungu. Hapana, tutaweka baadaye kidogo, tuweke pembeni, tusogeze kabisa hii na hii tusogeze, kwa sababu ninajua tutakuwa na watu hapa mbele kwa ajili ya kuweza kuwahudumia. Jesus. Damu ya Yesu inanena mema. Keyboard peke yake. Jesus. Mandaromos.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inatutakasa.
inatutakasa,
Damu ya Yesu inatutakasa. Damu inanena mema.
inatutakasa, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema.
Damu inanena mema. Damu inanena mema.
Nisikilize kidogo. Ikiwa uko hapa unapata mashambulizi mengi sana kwenye ndoto, njoo usogee hapa kidogo, nataka kuomba na wewe. Unasema, mwalimu, nina vita sana kwenye ndoto. Muda mwingi ninaota ndoto sizielewi elewi, ni ndoto mbaya. Na wakati mwingine mwalimu, sikumbukagi ndoto nazoota, ninaota ndoto mara nyingi sana, mara nyingi sana, mara nyingi sana, mara nyingi sana. Usogee hapa, nataka kuomba na wewe, nataka kuomba na wewe, nataka kuomba na wewe, nataka kuomba na wewe. Jesus, nataka kuomba na wewe. Unaweza ukapiga keyboard kwa mbali, keyboard peke yake. Nikisema keyboard na ninapiga keyboard tu peke yake kwa mbali. Nataka kuomba na mtu mwingine ambaye umepoteza kibali, umepoteza kibali, umepoteza kibali ofisini, umepoteza kibali nyumbani. Usijisikie wala vibaya, wala usimwangalie mtu mwingine, kwa sababu Mungu anazungumza na mtu. Unaona kabisa umepoteza kibali. Ukikaa kwenye nafasi yako ukazungumza kitu, hakuna mtu anakutii, hakuna mtu anakuelewa. Wewe nizungumze na kwa lugha inaweza ikakusaidia. Ukifika mahali ambapo ni mke, ukizungumza kitu chochote mume akifanyi wala hata kukusikiliza, watoto hawataki kukusikiliza, kuna kitu kimepotea. Sauti yako imepoteza kibali, imepoteza nguvu. Kwa sababu haiwezekani uwe mkuu wa department alafu ukitoa maelekezo watu wa chini hawayasikilizi, maana kuna kitu kimepotea. Lakini nataka kuomba na mtu mwingine ambaye unaona kuna mashambulizi sana kwenye ufahamu wako.
Unaona mambo ni mazito sana kufanya maamuzi. Unapata shida sana kufanya maamuzi. Unaweza ukapata hela hivi mpaka upate maamuzi, ile hela imeshapotea. Mungu anaweza kukusemesha jambo la huduma, jambo la utumishi, mpaka uje ufikie solution. Kile kitu kukifanyia maamuzi, una sweat sana. Unatumia nguvu sana kufanya maamuzi. Unatumia nguvu sana. Nataka kuomba na wewe pia. Inawezekana ni maamuzi katika utumishi, katika biashara, kwenye eneo lolote ile. Hakuna eneo ambalo halihitaji maamuzi. Kila eneo linataka maamuzi. Kila eneo linadai maamuzi. Na mimi siombei wanafunzi, tutapata nafasi kwa sababu nimebaki na siku mbili hapa za kuombea wanafunzi. Napoombea ajenda ya akili, naombea ajenda ya akili za kuendesha maisha. Inua mikono yako uliyebaki huku nyuma. Wakati sisi tutaomba na watu hawa, utahakikisha unaendelea kuomba. Ili kanisa ni la kwetu na semina hii ni ya kwetu. Wakati unaomba, jisikie uhuru kabisa kuomba ukiwa umekaa au umesimama au unatembea tembea. Kumbuka tuna karibu dakika 30 hadi 40 tunaomba bila kustop. Ukisikia nimekustopisha, ujue kuna kitu Roho Mtakatifu ananisemesha. Ukisikia nimekuja huko, ujue kuna kitu Roho Mtakatifu ananisemesha. Lakini nitakuhitaji wakati tunahudumia maisha ya hawa watu pia. Usinyamaze huku ukaanza kuwashangaa hawa. Nimewaita makusudi kwa sababu waliokuwepo juzi wanajua nilivyosumbuka kuja kusimama kwenye mabenchi na kuanza kuombea watu. Inakuwa haina afya sana. Kwa natamani walau kuombea watu wakiwa mbele kwa wepesi zaidi. Kwa ile kwamba tunaombea hawa, usije ukawa umekaa huku tu unashangaa labda mtu anadondoka na nini. Usipoteze huo muda, hakikisha unakomaa kuomba. Na inawezekana jambo tunaloliombea sio la kwako, ni la mume wako, muombe mume wako. Sio la kwako, ni la mzazi, muombe mzazi wako. Nyosha mikono yako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neema yako na upendo wako. Wewe ni Mungu ambaye umejifunua kwenye maisha yangu kwa neno lako. Hii ni ishara umeuchunguza moyo wangu na umeona haja ya moyo wangu, hitaji la moyo wangu, na kwa sababu hiyo umelituma neno lako kama Biblia inavyosema. Ulipoona maangamivu ya wana wa Israeli, ukalituma neno lako ili upate kuwaokoa na yale maangamivu. Asante Bwana Yesu, katika msimu huu mpya umeona maangamivu ambayo nimeyapitia kwa miaka iliyopita, na hauko tayari tena kuona nikiangamia. Umemtuma Roho Mtakatifu, umelituma neno lako ili niweze kuvuka hapa. Ee Yesu, Ee Yesu, nimelipokea neno lako na ninaliamini neno lako, na siku ya leo ninakiri ushindi kupitia neno lako, kwa sababu ninajua kwa neno la Kristo yote yanawezekana. Nimesimama mbele za kwako, ninaomba kwa ajili ya kupata watu sahihi ambao wewe Bwana umeisha waandaa, watakuwa pamoja nami katika msimu huu mpya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inawezekana kabisa. Nimekuwa na watu walioleta uchungu kwenye maisha yangu, waliosababisha hasara kwenye maisha yangu, watu ambao walipokutana na familia yangu, familia iliharibika, familia iliingia kwenye mafarakano. Lakini leo e Bwana, nimekuja tena kuuliza kwako, ikiwa ni mwanzo wa msimu, ikiwa ni lango la msimu, ninajua umejisazia watu wanaonipenda. Najua wapo wengi wanaonichukia, wanaonikataa, lakini wapo wachache uliowaandaa watakaonipokea, watakaonipenda, watakaohusika kwenye mifumo ya kufanikiwa kwa mipango yangu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninauliza Toka kwako watu sahihi. Na siku ya leo ninasimama kinyume na kila mtu aliyeletwa kwenye maisha yangu na shetani, aliyeletwa kwenye maisha yangu kufanya uharibifu. Ninasimama kinyume kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawafarakanisha wote waliokutana na mimi kwenye biashara, kwenye mambo mbalimbali, lakini wamebeba roho ya uharibifu, ya kupoteza. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuomba mtu wa Bwana mpaka huku mbele. Wewe endelea kuomba, dakika chache tutaombea mahitaji yako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hiyo damu yako Yesu Kristo ipite katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaomba damu yako Bwana
Dakika hii ombea kupata watu sahihi, ombea kupata watu sahihi, ombea kupata watu sahihi. Ukikataa kila mtu ambaye ameletwa kwenye maisha yako, lakini aliletwa kwa uharibifu, alitumwa na kuzimu kuja kuharibu uchumi wako. Umekaa naye nyumbani kama mfanyakazi wako, umekaa naye nyumbani kama bosi wako, umekaa naye nyumbani kama rafiki yako, lakini ndani yake amebeba roho ya umaskini, amebeba roho ya kupoteza.
ikafungue watu sahihi kutoka kwenye madhabahu katika jina la Yesu Kristo, kila mifumo iliyobeba iliyoondolewa kwa damu ya kwa damu ya Yesu,
Uwepo wake kwako ni ajenda ya kuzimu, wamemtuma kwenye maisha yako ili kufanya uharibifu.
watu wasiostahili kwetu Bwana, waliokuja kwa ajili ya watu, tunawasambaratisha, tunawasambaratisha katika jina la Yesu Kristo.
Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninasimama kinyume na kila mwenye mwili aliyeko kwenye maisha yangu ambaye ametumwa na kuzimu ili kunifilisi, ili kuharibu hali yangu ya kiroho, ili kuua hali yangu ya kiibada.
Ishara na majira mapya ya watu kututia majira sahihi. Inawezekana msimu uliopita ndio tulikuwa na watu sahihi, lakini majira ya muda tena sio watu sahihi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunasimama kinyume kabisa na kila roho zinazosimama kuonyesha za watu wasio sahihi kwako kwa namna damu tunasimama kinyume kabisa na kila vifungo vilivyobeba uharibifu kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba mpaka huku mbele, omba kupata watu sahihi. Ukikataa watu ambao wameletwa kwenye maisha yako, ukikataa watu ambao wamekuja kwenye maisha yako, hawakuletwa na Bwana, wameletwa na kuzimu. Ndani yao wamebebeshwa roho za kichawi, ndani yao wamebebeshwa roho za umaskini, ndani yao wamebebesha roho ya kutapanya. Ingia mbele za Bwana, kataa kila mtu ambaye ameletwa kwenye maisha yako, amekuja kuleta uharibifu. Endelea kuomba, iitie damu ya Yesu, iitie damu ya Yesu, iitie damu ya Yesu kufarakanisha nafsi ya huyo mtu, amani ya huyo mtu, sauti ya huyo mtu.
Hiyo damu yako Bwana ipite kwenye maisha, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye jamii inayotudhulumu, kwenye vikundi vinayotudhulumu na vyanzo vya tunahitaji watu sahihi ambao watasimama pamoja nasi Bwana, ili kutukamilisha mipango tuliyo nayo katika tunasimama pamoja nasi kurejesha furaha na amani iliyoondoka kwa sababu ya watu wasiostahili katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunakuhitaji wewe Bwana na Yesu Kristo.
Endelea kuomba mtu wa Bwana. Tunaomba watu sahihi, tunahitaji kufika mbali. Hatuwezi kufika mbali bila kuunganishwa na watu sahihi ambao Mungu amewainua kwa ajili ya maisha yako. Ninaona Mungu akiwainua wakina Yonathani kwa ajili ya maisha yako. Ninaona Mungu akiwainua wakina Mordekai kwa ajili ya maisha yako. Ninaona Mungu akikuinulia watu. Endelea kumwomba Bwana, endelea kumwomba Bwana akuinulie watu sahihi, watu ambao mikono yao ni baraka kwako, watu ambao hatua zao ni maongezeko kwako, watu ambao usemi wao unakutia moyo.
Tunaruhusu upako na nguvu zako ewe Mungu ikashuke na kupita kwa ajili yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hiyo neema yako Bwana ipite kwa ajili yao, hiyo neema yako Bwana ipite kwa watoto wako.
Endelea mtu wa Bwana, wala usiwe na haraka, bado tuna muda wa kutosha, hatuna haraka kuondoka.
Tunasimama kinyume kabisa na kila mifumo iliyobeba uharibifu za maagano ya kuzimu na mitego katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rapoko ramasaka rindo roposaka rimamanda rabasaka.
Katika jina la Yesu tunaruhusu uzima mpya, tunaruhusu nguvu yako Bwana ishuke katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kuzimu unanisikia, kuzimu unanisikia. Kila roho ya uharibifu iliyoingia ndani ya watu hawa kupitia marafiki zao, kupitia marafiki zao, roho ya ulevi iliyoingia kwa mume wa huyu mama kupitia marafiki zake, roho ya zinaa iliyoingia kwa watoto wa huyu baba kupitia marafiki zake, ninamfarakanisha na marafiki wabaya wanaopanda roho ya ulevi, wanaopanda roho ya zinaa, wanaopanda roho ya uvivu.
Tunaita Bwana roho ambazo zimebeba kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu Kristo
Ninasimama kinyume na kila rafiki aliye na mtoto wako ambaye amebeba roho ya uharibifu, amebeba roho za usagaji, amebeba maroho mabaya.
Katika jina la Yesu, ya Mwana-Kondoo, hiyo damu ya Yesu Kristo inapita, inawafarakanisha Bwana, inang'oa kila mifumo, inang'oa kila roho iliyobeba uharibifu, inang'oa majeshi ya pepo wabaya, inang'oa mizimu ya jehanamu, inang'oa kila nguvu za katika jina la Yesu.
Tunamtenga mbali na mtoto wako kule shuleni, tunamtenga mbali na mume wako. Ninawatenga marafiki wabaya mbali na mke wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana akawafunue na wale marafiki wenye maneno mazuri kinywani, lakini mioyoni mwao wanakuwazia mabaya, wanakuwinda, wanakutafutia nafasi waweze kukuharibu.
Kuachia katika jina la Yesu wa roho tunaachilia upako, upako na neema yako wao Bwana maisha kwa damu ya Yesu, Yesu, Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunawapatanisha hao marafiki watu wasiostahili kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye ndoa, kwenye masomo, kwenye kazi zetu, kwenye biashara, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya huduma tunasimama, tunatafuta, tunafukuza hao watu wasio sahihi katika yetu Bwana, tunawakataa Tunawakataa katika ulimwengu wa roho,
Mungu akawafunue na hao, Mungu akawaondoe na hao, Mungu akawaondoe na hao marafiki ambao wana maneno mazuri lakini wamebeba moyo wa kukuharibu. Mungu anashughulika nao, Mungu anashughulika nao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuomba mtu wa Bwana. Nguvu za Mungu ziko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa. Zipo kwa ajili ya kuhudumia maisha ya watu, maisha ya watu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
tunawatenga, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu yako Bwana iendelee kupita, endelee kupita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rapokoriabasaka rindo roposaka rimamando roposaka. Ninaona uchumi wako ukiwa umefilisiwa kwa sababu ya watu ulio nao, wamebeba roho ya kupoteza, wamebeba roho ya kupoteza.
Ndio tuonyeshe nguvu yako Bwana, kupita kwa utukufu wako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Mungu anawaondoa, Mungu anawaondoa, Mungu anawaondoa, Mungu anawaondoa.
Kila Kristo, pepo waharibifu
Kila aliyebeba roho ya uchawi yupo kwenye biashara yako ili kukufilisi, moto unaenda na huko, moto unaenda na huko, moto unaenda na huko, moto unaenda na huko.
ruhusu nguvu yako Bwana ipite katika jina la Yesu.
Anaungua, anaungua, anaungua.
Damu ya
Kabla sijaondoka kuna wafanyakazi wataaga. Kabla sijaondoka kuna marafiki watakukimbia, kwa sababu kuna moto ambao unatafuna nafsi zao. Kwa damu ya Yesu.
Na watu walionao juu yako, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nyosha mikono yako juu tena, nyosha mikono yako tena, sema Bwana Yesu, ninaziombea akili zangu na ufahamu wangu na fikra zangu kwa damu ya Yesu.
Naachilia upako na nguvu za
Kila mapepo, kila majini, kila miungu, kila ufalme ulioshikilia ufahamu wangu, ufahamu wangu, ninasimama kinyume, ninasimama kinyume na hiyo miungu na hizo roho. Kuanzia leo ninatangaza kila roho ya uzito, kila roho ya uzito, kila roho ya uzito, achia ufahamu wangu, achia ufahamu wangu, achia ufahamu wangu, achia ufahamu wangu, achia akili zangu, achia akili zangu. Upofu wa fikra, upofu wa fikra, achia ufahamu wangu, achia ufahamu wangu kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono. Something is happening. Ninaona kuna mtu amevikwa, watu wawili, mmoja amevikwa kofia na ni kofia nyekundu, wamekuvika kwenye kichwa chako, wamevika ili usiweze kufikiri sawa sawa. Ni miungu inasema hatofanikiwa. Ninaona kichwa cha pili kimewekewa kama utando wa buibui, wameuzungusha kwenye kichwa chako. Emsema, e Bwana Yesu, kila kofia, kila kofia ya kichawi, ya kichawi, ya kichawi niliyovalishwa, niliyovalishwa, ninaivua, ninaivua kwa damu ya Yesu. Kila utando, kila utando wa kipepo kwenye ufahamu wangu unaondoka, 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 unaondoka. Kila roho iliyoiba, iliyochukua ufahamu wangu, ninarejesha, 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 napasua, napasua hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyoshikilia ufahamu wangu, achia, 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 achia. Ninapiga, ninapiga hiyo miungu, hiyo miungu iliyoshikilia ufahamu wangu, achia, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, wanaachia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasimama kinyume kabisa na kila roho ambazo zimeshuka na kupita kwenye akili na ufahamu wetu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya mwana kondoo inapita katika jina la Yesu Kristo. Nalipua kila mifumo ya uharibifu ya kipepo iliyoshikilia akili na ufahamu wa watoto wako, wa watoto wako. Pigwa kwa damu ya Yesu, achia. Pigwa kwa damu ya Yesu. Hiyo mizimu ya kwenye ukoo, hiyo mizimu, mapepo na nguvu zote za giza, iwe ni uchawi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninalipua kwa moto ulao. Pigwa kwa damu ya Yesu, achia hiyo akili na ufahamu mlioweka uzito katika akili na fahamu zao. Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Walioshikilia na kuondoa huo ufahamu wako urejee, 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 urejee kila mahali ulikofichwa, ulikofichwa, ulikofichwa. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Huo ufahamu ambao umekamatwa na kufungwa urejee, urejee kutoka kwenye maeneo ulikofungwa na kufichwa. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Walioshikilia huo ufahamu na Akili zako wapigwe, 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 wapigwe kila kona, kila kona, kila kona, kila kona, kila kona, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio, endelea kushughulika, endelea kushughulika. Iko nguvu ya Bwana inarejesha ufahamu wako, inakufinyanga finyanga tena upya, na waliokushikilia wanakuachia. Tunapeleka moto, tunapeleka moto kwenye kila ngome, kwenye kila madhabahu, kwenye kila mifumo ambayo imeshikilia ufahamu wako na akili zako.
Saka basaka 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 rimamando robosaka ikakando robosaka robosaka rabosaka rimamando robosaka.
Tunaachilia moto katika jina la Yesu. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Ndio, hautasimama, hautasimama kwa damu ya Yesu.
Ndio Bwana, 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 ndio ndio Bwana, ndio Bwana, ndio, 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 ndio.
Moto unapita, moto unapita, pigwa kwa damu ya Yesu. Huo moto unapita, ndio, ndio, hiyo akili yako pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu, pigwa kwa damu ya Yesu.
Fire on you, fire on you, fire on you, fire on you. Achia ufahamu wake, achia ufahamu wake.
Ndio, hautasimama tena, pigwa kwa damu ya Yesu.
Rapokorobosaka unapita, ndio.
Hizo akili ambazo umeshikilia, moto lao, moto lao. Haya, achia, achia, achia.
Rapokotayaka rimamando robosaka rapokoriabasaka rindo robosaka rimamando robosaka rikokoriabasaka rindo robosaka rikokoriabasaka manda rabosaka ropokoriabasaka rapokorobo rindo robosaka rimamando robosaka.
Pigwa kwa damu ya Yesu. Iwe ni miungu, iwe ni madhabahu za miungu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa, achia. Huo ufahamu ufunguliwe, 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 ufunguliwe. Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa, achia, toka kwa jina la Yesu.
Nyanyua mikono yako, tubebe ajenda ya tatu. Tunazibeba zote kwa pamoja sasa. Sema, e Bwana Yesu, ninatakasa malango yangu ya ndoto, malango yangu ya ndoto. Ikiwa kuna dhambi au kuna uovu au kuna makosa yaliyo najisi lango langu la ndoto leo, e Bwana, ninaomba toba, ninaomba toba kupitia damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu juu ya lango langu la ndoto ninaomba toba, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninatakasa, ninatakasa malango ya ndoto, malango ya ndoto, kila miungu iliyoshikilia malango ya ndoto, malango yangu ya ndoto, hiyo miungu kwa damu ya Yesu haina uhalali. Kila roho, kila roho zilizoshikilia malango yangu ya ndoto hauna uhalali kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia lango langu la ndoto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakaribisha ufalme wa Bwana kwenye malango ya ndoto, kwenye malango ya ndoto. Bwana akisema nami kwa njia ya ndoto, nikamsikie, nikamwelewe kwa jina la Yesu. Kila sauti za kipepo zilizopita kwenye malango ya ndoto yangu leo, leo ninatangaza hazitapita tena, hazitapita tena. Kila ndoto za kichawi, za kipepo zinazonifuatilia leo ninatangaza hazitapita tena, hazitapita tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila chakula, kila chakula nilichokula ndotoni na kitapika, na kitapika, na kitapika, na kitapika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano nililofanya ndotoni siku ya leo ninalivunja, ninalivunja, ninalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vunjika, vunjika, vunjika. Agano la kuzimu nililolifanya kwa njia ya ndoto leo, leo, leo linavunjika, linavunjika, linavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote, chochote cha kwangu kilichoibiwa ndotoni na kirejesha, na kirejesha. Kibali changu walichoiba ndotoni na kirejesha. Nywele zangu walizoiba, walizoiba ndotoni na arejesha, na arejesha, na arejesha kwa Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo, achia, achia chochote cha kwangu ulichoiba kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto. Roho ya mauti, roho ya mauti iliyopandwa ndani yangu kwa njia ya ndoto, hapata kuwa na mauti kwa damu ya Yesu. Kule nyuma endelea kuomba, usiache. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tunawabeba hawa watu hapa. Kule endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Jina la Yesu wanazareti hai, tunaweka nguvu yako Bwana, tunaweka na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inene mema sasa. Ninatangaza kuanzia leo, natangaza kuanzia leo, kila ndoto za kichawi ulizokuwa unaota, roho za kichawi zilizopandwa ndani yako kwa njia ya ndoto, ninazipasua, ninazivunja, ninaziharibu.
Tunapitisha damu yako ya msalaba, hiyo damu yako ya msalaba, hiyo damu yako ya tunaiachilia, tunaiachilia katika jina la Yesu. Kila
Kila madhabahu zilizojengeka ndani yako kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Tunatapisha hiyo sakramenti ya kipepo ulioshiriki, hizo damu ulizonyweshwa, hicho chakula ulichokula, hiyo mikataba na hivyo vikao ulivyoshiriki, moto, moto, moto unapita, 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 moto unapita. Fire on you, fire on you, fire on you, fire on you, fire on you. Yanatoka, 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 yanatoka. Achia ufahamu wake. Mmekamata lango la ndoto, mmekamata lango la ndoto. Achia, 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 achia. Kuanzia leo atamsikia Bwana kwa njia ya ndoto, ataota ndoto kutoka kwa Bwana, atazikumbuka, atazielewa, ataisikia sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea usiache, endelea usiache, endelea usiache.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Tunalipua na kuharibu kila mifumo iliyopita ndani mwako kwa njia ya ndoto. Tunaingoa, ninaingoa, ninaingoa, ninaingoa. Pigwa kwa damu ya Yesu Kristo na kuachia, na kuachia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nyama na damu. Toka, achia, toka, achia vyote vilivyoibiwa, virejee, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea tena urejesho mpya wa afya yako, wa kibali chako, wa nguvu mpya. Pokea, pokea, pokea kwa damu ya Yesu. Kila kilichoharibiwa, kilichoangamizwa, tunakifufua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichoibiwa na kuharibiwa, pokea kwa jina la Yesu. Virejee kwa damu ya Yesu, virejee kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ndiyo, kila mifumo iliyoharibiwa ndani wako tunalipua sasa. Hao wote walioshikilia kila fahamu, waliokufunga, waliokuibia, kunyang'anya hatima yako njema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Iwe ni pepo, iwe ni uchawi, iwe ni mizimu, kwa damu ya mwana kondoo ninawapiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia ndani mwake kila mifumo iliyoharibiwa tunaiangamiza kwa damu ya Yesu, tunaiangamiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, ndiyo, achia, achia, achia akili zake na ufahamu wake, kibali na nyota yake. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Haya, haya, jikusanye. Haya, achia, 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 toka kwenye mifumo yake yote. Nimekuona nami ninaamuru moto, moto ushuke juu yako, moto, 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 pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Ndio, haya, chomoka, pigwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mlivyofunga, pigwa kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, kibali chake mlivyovifunga, toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume kabisa na kila mifumo iliyoshikiliwa na adui katika ulimwengu wa roho. Hiyo mifumo iwe ni mapepo, iwe ni mizimu. Haya, achia, Achia hatima yake njema mlioishikilia, mlioishikilia, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Ndio ninawahukumu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo mlioshikilia, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 damu ya Yesu inalipa, inalipa deni zote, deni zote zinalipwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na hilo agano linavunjika, linavunjika, linavunjika. Pigwa kwa damu ya Yesu mlioshikilia hatima yake njema, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa, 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 toka kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, toka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Hamna uhalali tena. Huo uhalali uliowafanya mmekaa, tunaulipa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hamna uhalali tena. Haya, jikusanye, jikusanye na kuondoka, jikusanye na kuondoka. Pigwa kwa damu ya Yesu, kila uhalali unaondoka. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Ndio, katika jina la Yesu. Ndio, kila mifumo iliyoharibiwa na adui, iliyoharibiwa na adui, haya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia vyote mlivyovishikilia, achia, iwe ni mzimu, mapepo, uchawi wa kila namna, na kuhukumu kwa damu ya mwana kondoo, maana huo uhalali haupo tena. Kila uhalali mliotumia kumshikilia ninauvunja kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, achia, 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 achia vyote mlivyovishikilia kwa damu ya Yesu. Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Ndio, katika jina la Yesu, vyote vyote, achia, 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 achia ufahamu wake na akili zake, achia kibali chake na nyota yake. Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa, achia, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu. Ninaamuru moto upite sasa, upite sasa, maana uhalali wote hamna tena. Kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, tunawaangamiza, tunawaangamiza na kazi zenu zote na nguvu zenu zote na uhalali wenu wote. Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa, achia, pigwa, achia, toka kwa jina la Yesu. Ndio, endelea kuomba tu, endelea kuomba, endelea kuomba. Tunaruhusu nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana inapita, inapita kwa kila mmoja, inakugusa kila kona kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kila mifumo yote ya kuzimu na ya kipepo, haya tunaiangamiza, tunaiangamiza, tunaiangamiza. Sheria ya dhambi na mauti inaangamia, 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 inaangamia ndani mwako, inaangamia hiyo sheria ya dhambi na mauti ambayo imekushikilia. Tunaivunja, tunaivunja kwa agano la damu ya Yesu, kwa agano la damu ya Yesu. Haya, achia, achia vyote mlivyoshikilia ndani mwake, toka kwa jina la Yesu. Ndiyo, ninawakemea kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kila mifumo iliyokaa ndani yako kinyume na shauri la Bwana. Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa, achia, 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 toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mlioko kwenye viti, endelea kuomba na mlioko hapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho zilizokaa naziapisha kwa jina la Yesu, naziapisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo roho, wewe roho uliyekaa ndani ya, achia, achia, achia afya yake, achia kibali chake, vyote ulivyoviiba, ulivyovishikilia, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Ndio moto unapita juu yako na kuangamiza, na kuangamiza. Achia vyote ulivyovishikilia vya huyu mama, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, toka, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu inapita na kumtetea. Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nyama na damu, pigwa kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia afya yake, achia kibali chake, achia nyota yake, toka kwa jina la Yesu. Hilo agano mliloliweka la kuangamiza mafanikio ya mama huyu linavunjika, linavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ndio, kwenye mikono yake mmefunga kazi zake, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kwenye akili na ufahamu wake, ndio ninapiga, ninawapiga kwa damu ya Yesu. Toka, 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 achia kwa damu ya Yesu.
Uwekwe huru kwa damu ya mwana kondoo. Uwe huru, uwe huru kwa damu ya Yesu. Ndio nina nguvu ya Bwana, uweza wa kimungu, kila vilivyoshikiliwa ndani yako vinakuachia sasa kwa damu ya Yesu. Iwe ni mapepo, iwe ni mizimu, iwe ni uganga, uchawi wa kila namna uliokufunga kwenye maisha yako, nami ninakufungua kwa damu ya mwana kondoo. Ninakuweka huru, ninakuweka huru kwenye kutoka kuanzia utosi hadi miguu, ninakuweka huru. Vyote vilivyoshikiliwa toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mifumo ya uharibifu ya kwenye ukoo iliyoachiliwa juu yako inayokushikilia, pigwa kwa damu ya Yesu, achia, pigwa kwa damu ya Yesu, achia. Iwe ni mizimu, ni miungu, kila madhabahu zilizokushikilia za kipepo, za kichawi, toka, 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 achia kwa damu ya Yesu. Uwe huru, uwe huru kwa damu ya Yesu. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nyama na damu, uwekwe huru kutoka kwenye mifumo yote ya uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana ipite juu yako kwa hadi ya miguu, ipite kwenye mwili wako, kwenye viungo vyako, kwenye ya damu na maji, kila roho ndani mwako na ihukumu kwa damu ya Yesu, na ihukumu kwa damu ya Yesu. Haya, jikusanye na kuondoka katika jina la Yesu. Mmeshambulia afya yake, kibali chake, nyota yake, katika jina la Yesu. Vyote mlivyovishikilia pigwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Iwe ni mifumo ya kwenye afya, pigwa kwa damu ya Yesu. Kila roho zilizoachiliwa kushambulia afya yako zikuachie sasa, zikuachie sasa. Kibali chako, nyota yako, bahati yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na hukumu kwa damu ya Yesu. Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa, achia, achia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nyama na damu. Kila mifumo iliyokushikilia pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa, achia kwa damu ya Yesu, achia katika jina la Yesu. Uwekwe huru, uwekwe huru kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu ingilie kati, ifanye vita na kila mifumo iliyokushikilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwekwe huru kiroho na kimwili kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Uwe mzima kwa damu ya Yesu, uwe mzima kwa damu ya Yesu. Kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti, achia nafsi yake, achia uhai wake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa uwe hai, vyote vilivyokufa viwe hai. Bwana anavirejesha kwa damu ya Yesu. Kibali kinarejea, uzima unarejea, afya inarejea, nyota yako inarejea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo wewe ili tuombe kwa ajili yako, alafu tukuachilie uende. Mlioko hapa, kama bado, endelea kutulia hapa, endelea kutulia, tulia mahali, kamata sadaka yako, tuachilie nguvu ya Bwana iwe juu yako. Na kama uko hapa unaona tayari umepata, tumekuombea, unaweza ukarudi mahali pale. Ambao bado, endelea tu. Kama tumeshapita, tumeweka mkono, unaweza ukarudi ukashika na sadaka yako. Kama bado, tulia hapa, bado tunaendelea. Kama bado, tulia tu hapa, bado tunaendelea. Na wale tunataka kuwaruhusu, kama bado, sogea tu hapa, tulia tu mahali hapa. Tulia, kamata sadaka yako, halafu nitakwenda kuomba. Uliyeko mbele usiharakishe kwenda, tupo kwa ajili yako. Funika macho yako tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu mwema, ninawainua na kuwaleta madhabahuni pako hawa watoto wako ambao wamejizabihu mbele za uso wako Bwana. Nami ninaachilia damu yako ya agano jipya ipite juu yao Bwana, ikawatakabali, ikawatakabali na kufuta kila hatia zilizosimama juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo damu yako Bwana ikanene mema kwenye maisha yao, ikanene mema kwenye afya zao, ikanene mema kwenye uchumi wao, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye uzao. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema kupitia maombi na sadaka wanazoziachilia kwenye madhabahu yako Bwana. Hizo sadaka zikawe ni sauti yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako Bwana iwafunike, iwalinde, iwatunze, iwapiganie na kuwatetea katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Karibu toe sadaka. Nikukaribishe kesho, tutaendelea na maombi vizuri. Kwa hiyo karibu kesho, usiache, wakaribishe na wengine, waalike na wengine, njoo na watu wengine mlioko hapa. Tunaendelea wakati wanatoa sadaka na muziki wa chini kwa chini, tunaendelea.